Zanzibar ZBC, karibu katika masaa mawili ya kapu la michezo hivi leo. Ni Jumanne tulivu kabisa, tuko tayari kwa ajili ya kukujuza taarifa mbalimbali ambazo zimechukua nafasi katika viwanja mbalimbali, kubwa zaidi ikiwa ni kuhusiana na kuanza kwa PBZ Premier League, ligi kuu soka ya Zanzibar. Kesho Zimamoto akiwakaribisha Ngome, mchezo wa kwanza baada ya mchezo wa ngao ya jamii kati ya JKU dhidi ya KMKM kukamilika siku mbili ambazo zilizopita. Lakini pia tuna taarifa ya bonanza la ZBC ambalo limefanyika kule Kiwengwa. Zipo taarifa ambazo tumezikusanya na hivi leo tunakuletea. Tuna taarifa pia ya udhamini wa Sunderland dhidi ya timu za taifa za Tanzania kuidhamini kwa takriban miaka 5 kwa lile dau la bilioni 3. Tutakuja kusikia kwa undani kabisa Rais Wallace Karia akizungumza, lakini pia waziri wa michezo kule Tanzania bara akieleza namna ambavyo vitu vimekaa sawa. Lakini kimataifa tuna taarifa kuhusiana na Pogba kujihusisha na zile dawa za kuongeza nguvu katika mchezo ambao umekamilika dhidi ya UDSM. Lakini taarifa kubwa ambayo tutaiangaza na tutaiwekea mjadala ni kuhusiana na rais wa shirikisho la mpira wa miguu aliyekuwa, ambapo jana amejiuzulu. Tayari mahakama ya nchini Hispania imefungua mashtaka makubwa. Kama atabainika rais kujihusisha na unyanyasaji wa timu za taifa za wanawake, basi atakwenda mahakamani. Mimi ni Ali Rashid Pizarro, mkono wangu wa kushoto wa kwanza ni Abdul Jalil Muhamedi. Tunaye Simba Dakir Simba yupo hapa. Sote tupo tayari kwa ajili ya kukujuza taarifa mbalimbali ambazo zimechukua nafasi. Mko vizuri?
Bila shaka upande wangu sitaki kumsemea bwana Simba. Unajua Simba mfalme wa msituni, lakini mimi bila shaka nipo vizuri.
Simba mfalme wa msituni. Ndio.
Kila kitu kipo katika mstari. Nasubiri tu ngoma ipigwe alafu nijue nacheza nayo vipi.
Yaani unacheza nayo vipi kama ulivyocheza nayo Kiwengwa?
Hapo naharibu.
Kijana, uko vizuri?
Ah, of course, I feel the vibe, yeah.
Mambo yanaenda? Kuna taarifa ambazo baadaye tutachukua nafasi, baadaye tutakuwa pia na wageni hapa kuelekea PBZ Premier League. Kesho ndo tunafungua lile pazia la msimu 23 2024. Utakuja kuwasikia hapa makocha kutoka kule Zimamoto, lakini pia utawasikia wale Ngome ambao wamepanda daraja msimu huu, nao tutawasikiliza wanasemaje, wamekwenda kutembea PBZ au tutegemee nini? Mtazamaji, tunapata mapumziko mafupi kutoka studio. Tukirejea moja kwa moja tunakuja kuanza uchambuzi wa taarifa zetu ambazo tumekuandalia jioni ya leo. Naam, mtazamaji, tumerejea na bonanza lile la ZBC ambalo limefanyika Jumamosi takriban kama siku tatu ama mbili zilizopita kule Kiwengwa. Uzuri zaidi, na Mungu ni mwema kweli, tuliokuwepo hapa nusu na robo sote tulikuwepo kwenye lile bonanza. Na takriban michezo 10 ilichukua nafasi kule.
Of course.
Tulicheza mpira wa miguu, kulikuwa na mbio za magunia, kulikuwa na kuvuta kamba, kufukuza kuku, kunywa
Kufukuza kuku, kula
Kunywa soda, biskuti,
soda, biskuti. Lakini kuna mchezo mmoja nimewaona washiriki wawili tu, ile ya kukuna nazi.
tikiti,
kuna ile kula matikiti.
Kula, na afu ilikuwa kuna kula tikiti. Kwa namna ambapo nimeliangalia bonanza lilikuwa bora sana tokea watendaji wa ZBC wanatoka hapa ofisini mpaka kufika Kiwengwa na kutoka Kiwengwa kurudi huku. Kwa ukiangalia mazingira, vyakula ambavyo vilikuwa vinapatikana pale, kwa sababu watu walikula mara tatu. Yaani walikula asubuhi chakula cha maana, wakala mchana kama kawaida biriani yenyewe kabisa, na usiku tukashindikizwa na ule urojo wa Madina Tulbari, chombe chombe zile za Madina Tulbari.
Chombeza chombeza. Naam.
Sasa kwa faida ya watazamaji, kwenye mchezo wa mpira wa miguu nyinyi wawili, nyinyi yupo mmoja mwingine mlitufungisha. Yaani tulitoka sare ya bao 1-1 dhidi ya vijana wa Kiwengwa, lakini kwenye changamoto wa penalty tukapoteza 3-2. Miongoni mwa watu ambao walikosa penalty, wewe kijana umo na Abubakar Kisandu kama sikosei. Sawa? Sasa tukapoteza huo mchezo.
Ulikimbia majukumu yako.
Mimi niliambiwa piga penalty, nikamwambia mimi sihusiki. Mimi ilikuwa siwezi mimi toka
Sasa usiki kwa sababu gani?
Namba 9 yetu.
Sasa wewe top scorer of all time alafu pia kupiga penalti hujui.
napiga mwanzo. Unajua sisi wachezaji ambao sisi wachezaji sisi quality yetu player, quality player yetu ni kumaliza mechi uwanjani. Kwa hiyo changamoto ya mikwaju ya penalty, Sio sana kujihusisha kwa sababu zile penanti kama zile zinakuwa za lawama.
Yeah.
Si unaona mpaka leo tunakulaumu kwa mujibu
Hapana.
Lakini mlishindwa kumaliza kwa dakika 90.
ambao
Mlishindwa kumaliza kwa dakika 90.
dakika unajua ilikuwa ni changamoto kidogo, lakini pia sisi top scorer uwanja pia ilikuwa ni
Fuadi Butu.
Uwanja changamoto.
changamoto. Ilikuwa ni changamoto, lakini nashukuru Mungu kwenye mchezo wa kuvuta kamba tulishinda home and away, huku na huku, lakini kuna baadhi pia magunia ile ya
Yeah. Magunia tulishinda
Usiwasahau dada zetu.
tulishinda.
na mtu ambaye alioshinda mpaka leo ninajiuliza alishinda vipi?
Yani alishinda vipi yule wa magunia? Lakini kuna baadhi ya michezo tukapoteza kama hiyo ya kula biskuti, ile ya soda ya kuna nazi,
Usiwasahau dada zetu walishinda kwenye ule mchezo wa jana ule.
Nage tulishinda.
nage pia tulishinda. Kwa hiyo kama michezo miwili sisi tulishinda, lakini pia uzuri zaidi washindi wale wa michezo mbalimbali iwe wa ZBC iwe wa Kiwengwa walikabidhiwa zile bahasha za kuweza pale kazi nzito wamemaliza hizi pesa kwa ajili ya kumwagilia moyo
Wasebingwa ya. Vibunda.
Zawadi.
vibunda vile. Sasa cha msingi sasa tukawasikilize baadhi ya watendaji wa ZBC pamoja na watu kutoka kule Kiwengwa wakielezea namna ambavyo wamefurahishwa na mwendelezo wa mabonanza kama hayo, na nimepata taarifa kwamba Jumapili tunaelekea kusini huko. Jumapili tunaelekea kusini. Kwa hiyo vijana mjitayarishe.
Nataka nitoe taarifa, watu hawakuwepo katika ile bonanza la lopita. Hili bonanza linalofuata la Jumapili mimi ndo nitachagua yani wa kwenda na wa kutokwenda.
Hiyo itakuwa imekaa vizuri. Mtazamaji, tukaangalie baadhi ya watendaji wa ZBC katika hilo bonanza, lakini pia vijana ambao wanatoka kule Kiwengwa namna ambavyo wamelipokea, lakini pia kuahidi ushirikiano kwa mabonanza mengine ambayo yataendelea katika vijiji mbalimbali hapa Zanzibar.
Sisi tunashukuru kama timu ya ZBC kushiriki katika bonanza leo katika michezo hii, kwa sababu tunatambua kwamba michezo ni afya, lakini mbali ya michezo ni afya, michezo huongeza urafiki. Kwa hiyo leo tumekuja kutengeneza urafiki na watu wa Kiwengwa. Naamini hapa itaweza kuwa ni chachu ya kuweza kupata habari mbalimbali kwa wao wananchi kuweza kutuhabarisha sisi, kwa sababu urafiki tayari tumeutengeneza. Kwa hiyo panapotokea tatizo lolote kuhusiana na maendeleo, kuja kuitangaza, au pale panapokuwa na tatizo lolote, changamoto yoyote, ili kuja kuifikia jamii na kuweza kuzipeleka taarifa hizi katika jamii.
Body fitness inakuwa nzuri, hususan sisi kama wapiga picha tunapata mara nyingi kusimama. Sasa tukija kama event kama hizi bonanza, kama shirika tukitoka kama hivi, tunakuwa active sana, tunakuwa fiti zaidi kwa sababu tunakuwa tunahamasika katika michezo. Mimi naishauri tu shirika la utangazaji tuendelee kufanya michezo kama hii zaidi, kwa sababu tunakutana pamoja, tunatengeneza udugu, tunatengeneza mashirikiano, tunatengeneza mambo mazuri ambayo kwa pamoja.
Sisi kutufunga tunaisikia furaha. Kwa kusema ukweli, sisi tunategemea pia nani mashindano yako utashinda, lakini baadaye mwenzetu mmoja ametuangusha. Sasa tunategemea moja kwa moja tupate ushindi wote, lakini ndo yote haiwezekana. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa ushindi tunaopata.
Kwenye uwanja labda mlikosea sehemu gani?
Kwenye uwanja kusema ukweli mimi sikuja mapema. Nakuja dakika za half time tena naingia bao 1-1. Tumetoka mapenalti tumeshinda.
Wito wako labda kwa jamii unaambia vipi kwenye kutupokea sisi wageni wenu, kutufariji?
Kusema ukweli kufurahi sisi sote tunajisikia furaha. Hapa tunachoomba sasa hivi mje tena siku nyingine Mungu akipenda.
Tunajisikia faraja kwa kuja, tunajisikia tumepata watu bora.
Wenyeji wetu ambao mmetusaidia kufanikisha mchezo huu sana, eh? Na kwa kweli tumefurahi sana kwa sababu ilikuwa tushanyong'onyea kiasi fulani kwamba tunaona kwamba wenzetu hawaji, lakini bahati nzuri tumefanya maslahi na nyinyi mkaja haraka sana na mmefanikisha yale yote ambayo tumekusudia. Kwa hiyo tunakuombeni kwamba tutakuja tena na tukija tena kwamba mtupokee tena. Na nafasi hizi zikija hizi msizichezee, wenzenu wanatuomba kila siku njoni huku, njoni huku, njoni huku. Sasa nyinyi leo sijui kwa nini mmezobaa taabu sana. Tumempa sheha wa basi, lakini tusizungumze mengi ya sheha. Tuachane nayo. Kwa hiyo tunashukuru sana na tumekuja na zawadi kidogo kwa wale washindi wetu, tutaweza kuwakabidhi kidogo hizi, lakini sio kidogo. Bana. Haya, kwa hiyo tunaanza na mshindi wa soda.
Nipo baba.
Haya, zawadi yako. Mshindi wa mabofu. Haya, tena hii hapa. Mshindi wa tikiti.
Nipo.
Haya bana. Nazi, mshindi wa nazi.
Haya, biskuti hapa. Mwisho magunia. Mshindi wa magunia. Kwa hiyo jamani, tunashukuru sana, asanteni. Siku nyingine tutakuja onana inshallah. Tutakuja tena inshallah. Asante.
Na mtazamaji, tumerejea kama ulivyoshuhudia baadhi ya matukio mbalimbali ambayo yamechukua nafasi katika viwanja vya Kiwengwa, na kama tulivyokuambia hapo awali, sisi tulistaajabishwa sana na mshindi wa mbio za magunia, na kama ulivyomuona pale amepewa zawadi.
Dunia.
Tutegemea kumuona nani kwenye magunia, lakini da, mimi bwana sikumtarajia kwa kweli.
Na haswa na watu ambao walishindana nao.
Na walioshindana nao nimesikia mimi
Kwa sababu mimi nilishuhudia ni watu ambao walikuwa na vimo, not susudi vimo, nasudia walikuwa watu basmati fulani hivi, lakini Dazu ni mtu ambaye mashallah kajaliwa kidogo, alafu amekwenda kuwashinda wale vijana wadogo wadogo, sababu alikuwa anacheza na vijana wadogo wadogo tu.
yani walikuwa kama mimi hivi. Dazu yeye Sahihi.
Alafu sasa alikuwa na staili zake, alikuwa na staili mbili za kukimbia na katika akiwa katika ndani ya ile gunia.
Gunia.
Alikuwa anatembea kwa haraka haraka na anafanikiwa. Alikuwa haanguki kwa sababu wenzake alikuwa anaanguka, anaenda kidogo anaanguka. Anatembea alafu baadaye sasa kwenda mwisho kumalizia akaanza kuruka. Akawa anaruka hivi, anaruka mara ya kwanza, anaruka mara ya pili mpaka akafika katika ule mstari wa kumalizia.
Okay. Na nimeifuatilia ile, nimeambiwa kwamba tokea yeye yupo mdogo alikuwa na, yani ndo mchezo wake ule wa magunia.
Wake akiwa skuli.
Kwa kuna baadhi ya tekniki ambazo anazitumia tofauti na watu wengine ambao pengine ukimpa gunia aende anaona kama ni mara moja, lakini kuna changamoto zake ambazo zilichukua nafasi. Lakini kama huu mchezo ambao unaona hivi sasa, mchezo wa kuvuta kamba, yani mimi ndo nilikuwa kinara wa kuizuia ile kamba.
Kuvuta kamba.
Sasa mbona mnaonekana kama yani kama mnashangazwa?
Hapana, hapana. Mimi sitashangaa.
Niangalie mimi niko sehemu gani, unaona? Yani ukiangalia hiyo na hata huyu kuku, ukiangalia ile tukio la kufukuza kuku, wa kwanza kumfukuza ilikuwa ni mimi yule, unaona? Nikamkosa, kuna faulu nilifanyiwa pale, akaja akamchukua Sheha, utashuhudia vizuri, unaona?
Ulianguka mwenyewe usi.
Sheha hapo akaja akamchukua. Kwa hiyo
Alafu unajua Sheha amefanya faulu, sema tu hajazingatia. Ameacha hata wakimbize kuku, alafu akawategea mwisho.
wakimbie huku anakokuja yeye akamtega. Kwa hiyo kulikuwa kuna faulu. Kama ingelikuwa kuna ule utaratibu, basi mimi kwenye kuvuta kamba ule ningechukua mimi namba moja, kufukuza kuku ningechukua namba moja. Na nini chengine kwa masuala ya kula mimi siko vizuri.
Mpira.
Lakini pia mmestaja na dakika 90 tumejaribu kuangalia, na wapo ni ule mchezo wa kula matikiti.
Dakika 90, dakika 90. Kwenye dakika 90.
Ukiangalia wale watendaji wa ZBC ambao wao tuliwapa nafasi ya kuweza kushiriki huo mchezo, unaona tikiti bado, unaona ukimwangalia
Mimi nafikiri naweza nikawatetea.
Subiri kwanza, subiri.
Hamidi ukimwangalia tikiti ndio kwanza, yani kama ndo lilivyomenywa, lakini hawakuwa wawili hawa wakiwengwa, hii biashara imeisha ule, unaona?
Hamid na Sheha.
Unaona?
Unajua nini Pizarro? Yule jamaa alienda kutafutwa. Hakuwepo pale mwanzoni.
Hakuweko pale sehemu.
Kwa ujue zile ni mishe zake.
Okay.
Mimi naweza nikawatetea.
Huyu ndo mshindi wa hiyo nini.
Mbona alipokuwa anakula hivyo? Alikuwa anawafundisha jinsi ya
Sasa ukiliangalia la Hamid cheki liko vile vile, unaona? La Sheha liko vile vile. Kwa hiyo sisi hatuko vizuri kwenye kula.
Hamid anasubiri hadi achakue. Mimi naweza nikawatetea. Unajua siku hiyo kulikuwa kuna msosi mujarab kuanzia asubuhi mpaka mchana. Hii ni jioni. Asubuhi watu walikula, mchana watu wakala. Kwa hiyo nafikiri walikosa ile appetite hata ile nguvu.
Na huu nilikuwa ni mchezo wa kukuna nazi. Ilikuwa kuna washiriki wawili. Huyu mmoja huyu wa upande huu huku alikuwa ni kutoka huyu, ilikuwa ni upande wa kutoka Kiwengwa. Lakini sisi tuliwakilishwa na Asha Haji. Mchuano ulikuwa mkali kweli kweli, lakini lakini huyu huku anaonekana na spidi sana.
Mwisho wa siku Daasha.
Sasa mimi nilitegemea kuna baadhi ya watu wamechomoa tu. Lakini nilitegemea kuna baadhi ya watu pengine watatupa, kwa sababu ndo sekta zao zile kina Toto, kina
Zao. Na kila siku wanajisifa wanawahi nyumbani kupika.
sasa kumpa jukumu Asha Haji namna kama ile ni kwamba sisi kidogo ilikuwa tunaingia kule ule mchezo tunaongozwa mbili.
Sasa unawahi nyumbani kupika kwenye nazi usogei. Au unapika wali kwa mafuta.
Yani pale, yani tunapewa nazi tu pale, ilikuwa tunaongozwa mbili. Na ndio unaona kama kuna huo mchezo mwingine wa kunywa soda, shone soda hiyo hapo, huyu wa pembeni huyu mwenye nyeupe huyu ndo anashinda huyo.
Hawa hapa kina aitumia dakika moja
Alitumia dakika moja tu. Dakika moja tu.
Yapo.
hiyo yote ndio inaenda hiyo.
Kama maji.
Sasa ukiziangalia, ngoja akimaliza hapo, ukiziangalia za watendaji wetu zilikuwa kama alipewa mtoto tu kidogo. Biashara imeisha hiyo. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya kula biskuti baadhi ya watenda.
Mikono amefungwa nyuma ile.
Yani hutaki kuchukua, kwa nini uchukue kwa mdomo?
Kwa mdomo.
Kwa hiyo ilikuwa ni moja kati ya mazoezi bora kabisa.
Ai, adhabu hii. Mimi nisingetoboa.
Na ndio maana kukawa na kiasi cha fedha taslimu kwa ajili ya kuenda kumwagilia moyo tu kwa kazi kubwa ambayo amefanya, kwa sababu kama kula ile tikiti ilikuwa ni moja kati ya nini ngumu, kwa sababu kama unafahamu tikiti lile la maji. Kwa kama kwa chakula ambacho sisi tulikila kile, kwa hiyo kulikuwa kidogo kuna changamoto. Kabla hatujaondoka hapo, ndaki pengine naweza nikakupa dakika kadhaa ya kuweza kuzungumza namna ambavyo wewe ulikuwepo, ulikuwa ni miongoni mwa wajumbe ambao waliumwagilia moyo Kiwengwa. Umelionaje?
Tukio lilikuwa zuri sana na kwenye kufurahisha.
Ndio.
Kwanza tungewapa pongezi walioweza kufanikisha lile jambo.
Waandaji.
Japokuwa mimi nilichelewa kuhusika moja kwa moja kuunga ile safari. Nakumbuka hadi naamka
Yaani sisi tunaondoka saa 4, yani wewe saa 2 za asubuhi huna uhakika safari.
Cha safari.
Yaani wewe
Kijana wetu.
Ilikuwa swala la muda tu bosi.
sio swala la muda. Yaani ilikuwa kidogo una
Safari ni ikose. Ila ningejutia kama nisingeenda kwa nilichokikuta kule.
okay.
Yaani kuanzia tumefika pale tunaipata breakfast, tunaipata lunch.
Ndio. Ndio.
Kulikuwa na mambo amazing. Naona mkitaka mchukue pointi 3 kule beach, mambo ya kuswimu kidogo.
Oho. Sasa mimi ndo mambo yangu yani. Mimi kufika ikabidi nikajisuuze pale, sababu ndo mambo yangu. Kama pale zinapofunga meli, zinapofunga pengine Forodhani, zinapowekwa zile meli kwa ajili ya kutulizwa, mimi nazipita kama 2 3, yani naenda kujisuuza tu. Kwa hiyo yale ilikuwa ni rahisi sana.
Mbona kumweza jamaa wangu?
Huyu kijana wangu alikuwa anaingia, huyu kijana anaingia anatoka, anaingia anatoka, na afu ilikuwa ni laini ile ile.
Jamaa akata maji akasogea hadi upande mwingine huko.
Kwa hiyo kidogo kulikuwa na changamoto, lakini yote kwa yote bonanza lilifana, lilikuwa bora sana kwenye sekta zote za michezo, za chakula, lakini pia hata uratibu.
Vya kutosha.
Lazima tuwapongeze waratibu ambao
Yeah, of course, yeah.
Da Saida.
wameshughulikia, kina Dasaida, kina Busi Alhaji na wengine wengi ambao wamefanikisha.
Hapo kwa bosi Alhaji mimi nilifurahishwa hata the alivyochezesha ile mechi. Sikutegemea kama angekuwa angechezesha mechi kwa uzuri kiasi kile. Yeah.
Na pale mimi pia nilikuwa na wasiwasi, kwa nini sisi tunacheza mechi na yeye anachezesha na sisi ndio wetu sisi?
Ndio.
Lakini ilikuwa fair play kweli kweli. Ilikuwa ni faulu anatoa, na hata michezo yote ya kuvuta kamba mingine yote amechezesha yeye.
Kabisa. Sehemu zote.
Na kila mmoja ukijaribu kuangalia video zipo, jaribu kuangalia mtu ameshinda kweli.
Yeye ndo alikuwa mwongozi. Yeah, kihalali.
Ameshinda kweli. Kwa sababu pale pale pengine kuna pressure huoni, lakini sasa hivi ukijaribu kukaa chini unajua saa kweli. Sema sheha kidogo ndo katufanyia mambo yake kiborini borini, lakini kwenye michezo mingine bana, yani all the best, kila kitu kiko vizuri.
Wewe katufanyia. Pizarro, mimi nataka niongee kitu kimoja.
Ndio.
Unajua kwenye in terms ya mashirika kama hivi, haya mabonanza ni miongoni mwa nyenzo kuu au nyenzo muhimu sana ya kuongeza ile fan base, hasa sisi kama watu wa televisheni.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Kwa sababu sisi chakula chetu yani sisi ndo tunatengeneza, tunaandaa chakula kwa ajili ya audience.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo wale audience wetu tunapowafuata kama vile na kuandalia mabonanza kama haya, ndo tunakwenda kuwashawishi zaidi kuvutika na sisi, kwa sababu wao wenyewe watahisi kwamba ni part yetu, kwamba wao wanatujali kwa kuangalia vipindi vyetu na kuangalia uendeshaji mwingine unaoendelea.
Ndio. Sahihi. Ndio. Ndio.
Kwa na sisi tumeamua kuwajali kwenda katika sehemu ambazo wao wanapatikana na kushirikiana nao katika michezo mbalimbali. Unajua pale kuna mtu maybe hakuwahi kukuona Pizarro, kila siku alikuwa anakuona kwenye televisheni tu.
TV, yes.
Kwa hiyo siku ile ya bonanza
Of course mmoja alikuwa na mmoja pale. Baada ya kutoka pale.
akamwomba picha, akamwomba picha. Kwa hiyo ile tunakwenda kutengeneza ile bond of trust baina ya taasisi pamoja na wale tunawaandalia.
Taasisi na wale walaji wa kile ambacho tunaandalia. Sasa yote kwa yote, Jalil, kama nilivyokuambieni awali, huenda mwisho wa mwezi huu kuna sehemu tuka ni mwendelezo wa bonanza.
Yeah.
Kutakuwa tunaelekea kusini huko.
Sini, yeah.
Kusini, aiza Paje, Michamvi, wapi wapi.
Yeah.
Sasa watu wa kusini wajiandae, tunakuja huko kwa ajili ya, na michezo yetu ndio ile ile, hayatapungua yatazidi kama tutaongeza michezo mingine na nini, lakini cha kusisitiza ni kwamba wale walotia dharura kwenye hii iliyopita, tunawaomba safari ijayo yani wawepo ili kushiriki ile michezo, tuone kama kweli wanachosema ni sahihi.
Ndai, yeah, kuja. Mwingine, yeah. Hiyo vita.
Lakini pia mchango mwingine ikiwezekana safari nyingine kama kuna mchango basi iongezeke kidogo, maana tulienjoy zaidi tofauti na Mategemeo yetu.
Ndio. Kile ambacho
Sasa michango haikuhusu kijana. Una mambo ya ratibu.
kile ambacho ametoa huyu. Kile ni kitu ambacho we mwenyewe pengine ni cha kawaida, lakini uratibu wote kuhusiana na vitu unasimamiwa na shirika. Na ndio maana ulienjoy sana. Huna pesa ya kuenjoy kama vile. Mtazamaji, tumekamilisha katika sehemu ya kwanza ya taarifa mbalimbali na tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na taarifa ya Bonanza la ZBC ambalo wiki ambayo imekamilika tulikuwa kule Kiwengwa, lakini mwisho wa mwezi huu tutakuwa kusini. Wapi na ni lini? Endelea kufuatilia Kapu la Michezo na taarifa zetu mbalimbali. Tunaenda mapumziko mafupi. Tutakaporudi tunarudi na wageni kuelekea PBZ Premier League ambapo kutakuwa na mtu kuhusiana na ligi kuu, lakini pia tutakuwa na watu kutoka kule Ngome, klabu ya Ngome, lakini pia itakuwa ni klabu ya Zimamoto wakijiandaa na mambo mbalimbali hususan kuanza kwa PBZ Premier League. Tupate mapumziko mafupi. Tumerejea kama nilivyokuambia hapo awali, tukirudi tunakuja na wageni kama kawaida yetu ilivyo, tunakuwa na segment ya wageni na kuzungumzia taarifa mbalimbali. Kubwa zaidi ambayo tunaenda kulizungumzia itakuwa ni ligi kuu soka Zanzibar PBZ Premier League, ikiwa kesho ndo inaenda kuanza ule mzunguko wa kwanza mara baada ya kukamilika kwa ngao ya jamii JKU dhidi ya KMKM. Kesho mchezo wa kwanza itakuwa ni kati ya Zimamoto akiwakaribisha Ngome. Ngome ambayo imepanda ligi kuu msimu ambao umemalizika 2022 2023, tunaenda kukutana na wabobevu na wazoefu wa ligi kuu soka Zanzibar PBZ Premier League, timu ya Zimamoto. Wa kwanza mkono wangu wa kushoto ni kocha msaidizi klabu ya Ngome, kocha Richard, tunakutambua hivyo. Zimamoto tunakutambua kama Richard. Kidogo unajua nitakuja kukupa kwa sababu ya kufanya hivyo.
Yep. Yep.
Lakini pia mtazamaji, tuna mtu wa marketing ambaye anatoka katika masuala ya masoko kutokea klabu ya Ngome. Karibuni sana.
Asante.
Kocha Richard, wewe sio mgeni kwenye maeneo haya na ndio maana umecheka sana niliposema hivyo. Unajisikiaje kwanza kufika hapa?
Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia kuweza kufika hapa, na nimefurahi sana na moyo wangu umefarijika kwa sababu bila waandishi nadhani siwezi kuwa Richard na haiwezi kwamba mtu yote kunitambua au kunijua kwamba mimi mtu aina gani.
Ndio.
Lakini baada ya media watu watajua kwamba Richard mtu aina gani, nini anafanya au kitu gani anataka kufanya. Of course.
Okay. Na ukubwa umekuja umekutana na vijana wako. Kwa hiyo imekupa faraja zaidi.
Yes, yes, nazidi kuenjoy.
Hiyo naiona ndo kubwa zaidi ile.
Yani nimekuwa very happy.
Sababu unakuja sehemu unamkuta mtu mgeni kidogo na kwa mtihani.
Nakuwa.
Kwa hiyo umekuja umekuta vijana wako wamekupokea na wakakuweka mjini.
Inakuwa mtihani kidogo.
Kwa sababu sasa hivi uko mjini, uko live. Uko live unaonekana.
Of course.
Kesho mnaenda kukutana na Ngome.
Yep.
Tutarajie mchezo wa aina gani? Una uzoefu mkubwa kwenye madaraja tofauti tofauti.
Mchezo ambao tunatarajia kwamba kwanza mchezo wa kiungwana, taratibu, lakini pia tunaenda kufanya burudani na burudani yenyewe ambayo kwamba tunaenda kuhakikisha kwamba timu ya Zimamoto tunahakikisha kwamba mechi yetu kwamba tunaipata na tunapata zile alama muhimu tatu, kufikiria kwamba bado tuna michezo mingi na tunahitaji kwamba kufika katika nafasi ambayo tunahitaji.
Ndio.
Malengo yetu makubwa kwamba kuhakikisha kwamba msimu huu tunaenda kufanya vizuri katika anga hizi za soka la Zanzibar.
Nyinyi mnaiangalia vipi Ngome? Mnaangalia kwa uwezo gani? Pengine mtakuwa mnaiona imepanda daraja, kwa hiyo itakuwa nyinyi nyepesi au mna maheshimu?
Sio mchezo mwepesi ambavyo kama watu ambavyo wanavyotegemea, lakini mchezo mwepesi unakuja baada ya maandalizi ya klabu ambavyo jinsi wanavyofanya. Inabidi baada ya games tayari utapata matokeo yote kamili, lakini kwamba sisi tumejipanga na tunajua nini tunaenda kufanya kama klabu yetu ya Zimamoto, tunajua nini tunaenda kufanya kuhakikisha kwamba tunaupata mchezo wa kesho.
Kocha Richard, wewe una uzoefu kidogo na kukaa na vijana kwenye madaraja tofauti tofauti, muda wote uko nao.
Yep.
Kikosi kizuri unakuwa unakifahamu.
Of course.
Leo sasa msimu huu na timu Zimamoto vipi?
Yeah. Tuna timu. Tuna timu, yeah.
Kweli?
Tuna timu.
Sababu mimi nakuamini kwa sababu una uzoefu wa kukaa na watu, na kwa sababu ulishakunambia huu mtihani, hii timu.
Yeah. Of course. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tutarajia hivyo.
Mimi nikwambie kitu.
Ndio.
Wenyewe wanaita Ottoman Bay nje. Nadhani kuna vitu navifanya ambavyo viko tofauti. Yaani inawezekana hapa kukaa kugumu, basi mimi nikaenda nikafanya kikao kwepesi.
Tofauti.
Na naamini technical bench langu, namwamini Coach Teddy ni mwalimu ambaye mwenye very experience na ni mwalimu ambaye anaelewa na anatambua kwamba nini anafanya.
Ndio. Ndio.
Inabidi tayari kwamba nipo pale kama assistance, maana kwamba tayari anajua kwamba nina mwanangu ambaye na yeye yuko very experienced katika kazi yake, anajua nini anakwenda kukifanya katika mechi. Nipo kwa kutulia kiumakini kuhakikisha kwamba wapenzi wa Zimamoto nawapa furaha ama nawapa amani katika kikosi chao cha Zimamoto, kuhakikisha kwamba timu yetu mchezo wa kesho tuna win na sio kupoteza. Mchezo kupoteza ni bahati nasibu na yote ni masuala ya kimchezo yanatokezea. Maanake katika game kuna mambo matatu yanatokezea, maanake kuna kushinda, kufungwa na kudraw. Lakini Zimamoto kesho naenda kutafuta jambo moja tu, tunaenda kutafuta mchezo kuwin. Na najua kwamba mambo mengi yanatokezea katika mpira ama vitu vingi, lakini sisi kama Zimamoto kauli yetu kwamba tunaenda kutafuta alama. Hatutizami kwamba Ngome katoka wapi. Tunafahamu kwamba katoka daraja la kwanza kaja Premier League.
Premier.
Tunaiheshimu kwa sababu na wao wana makali yao na wao wamejiandaa kipande wao. Timu ambayo ilijiandaa vizuri ndio itaondoka na alama tatu muhimu.
Kocha, baadaye nitakuja kukuuliza kwa sababu tulikumisi sana ligi kuu.
Yeah. Yes.
Nitakuja kukuuliza baadaye dili kubwa kama hili lilikuja vipi. Boss, karibu sana kwenye kapu la michezo.
Asante sana.
Tupe salamu kutoka Ngome huko. Ngome wanasemaje?
Na vile angejitambulisha kwanza.
Kesho mnaenda kuwa? Kwanza ungejitambulisha.
Mimi naitwa Saidi Mbaruk Saidi, ni afisa masoko, marketing manager wa klabu ya Ngome Football Club ambayo tumekuja ligi kuu kwa msimu huu wa 2023 2024.
Ndio. Ndio.
Kando na hapo, kakaangu hapa anaelewa mimi ni mtu gani katika mpira wa Zanzibar hapa, ingawa mwalimu ananihisi ni mgeni, lakini baadaye watakuelewesha mimi ni nani, si sehemu yake hapa.
Ndio.
Actually Ngome tumejipanga kama ambavyo anasema Zimamoto amejipanga, na sisi pia tumejipanga mara ya tatu ya vile ambavyo wao wamejipanga.
Ndio. Ndio.
Isionekane kuwa Ngome ni klabu ngeni katika ligi kuu, lakini sio ngeni machoni mwa watu na sio ngeni katika mpira wa Zanzibar.
Ligi kuu.
Takriban miaka 40 tumecheza ligi ya daraja la kwanza na misimu takriban minne tulikuwa tunakosa uwiano wa alama moja ama magoli kuja ligi kuu soka Zanzibar. Lakini mara hii tumeweza lile jiwe lililowashinda Wahshi sisi tumeweza kuliondoa kwa namna moja ama nyingine.
Ndio.
Na niwaambie tu Zimamoto kuwa Ngome ni tatizo jingine kwenye ligi kuu soka Zanzibar. Tumejipanga ipasavyo.
Licha ya kwamba yale ambayo wameyazoea.
Licha ya yale ambayo wameyazoea, tulitumia miaka 40 kuja ligi kuu na ndio tutakavyotumia miaka 40 mengine kutamba katika ligi kuu soka Zanzibar. Kama kuna watu wametuandalia ngazi tuliopandia ile ile tutakayoshukia, waiondoe kabisa.
Na ukijaribu kuangalia kikosi chenu, sababu unakuwa unakijua kama nilivyomuuliza kocha Richard, unakuwa watu wa mpira wanafahamu bana, mara hii bwana tuna timu, mara hii pengine hivi. Wewe ukijaribu kuangalia kikosi kinakuridhisha namna useme hayo ambayo unayasema hivi sasa?
Niko na more than a team. Siko na team, more than a team. Maana yake ile level ya kuwa team nimeshavuka. Niko more than a team. Timu yangu imejipanga, tumefanya pre-season ya maana sana.
Ndio.
Watoto wangu wako very very aggressive.
Ndio.
Teacher Mo Manigamera akiendelea na programu ya technique. Actually tumeona kuwa mechi za kirafiki tulizocheza, katika mechi za kirafiki tulizocheza tumecheza takriban mechi 9 kama sikosei.
Ndio.
Miongoni mwao tumecheza na timu ya transport ya Transit Camp ya jeshi, tumecheza na timu ya Mashujaa vile vile, tumecheza Uhamiaji, tumecheza nao Zimamoto.
Ndio.
Katika mechi zote tulizocheza
Hii ya Zimamoto matokeo yake yalikuwa vipi?
nakuja huko katika mechi zote tulizocheza tumefanikiwa kushinda mechi 7, kudraw mechi moja na kufungwa mechi moja ambayo walitufunga wao Zimamoto, na ilikuwa ni mpango tu wa kusudi wasitusome vile ambavyo tunakwenda kukutana nao kwenye
Na hiyo imeenda hiyo. Okay.
Mliwaachia.
ligi. Of course.
Okay.
Ndio. Chai mtaka kusema kitu?
Mimi na maswali kwa timu zote mbili hizi.
Ndio.
Yeah.
Watu wote hawa wawili.
Ndio.
Tunajua kila mtu nimemsikia kwa sababu nilikuwa nasubiri watu wote waongee ndio niulize kitu gani.
Ndio.
Katika direction ya swali langu la kwanza linakwenda kwamba kwenye maingizo ya timu zao. Tunajua Zimamoto walikuwa na kikosi kizuri, nitaanza na kocha Richard.
Ndio.
Walikuwa na kikosi kizuri msimu uliopita, lakini sijui walikuwa na miss kitu gani kuhakikisha hawawi bora. Kwa hiyo nahitaji kujua maingizo waliyofanya katika kikosi chao yamezingatia uhitaji wa timu au yamelenga kitu gani kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri.
Ndio.
Lakini pia hayo maingizo mbona yamekuwa siri?
Kweli Zimamoto kweli.
Yep.
Kweli Zimamoto imekuwa siri. Unaweza ukajibu ya.
Kweli. Nahisi kwamba kesho ndo kila kitu watu wataona. Wapi tumeongeza, wapi tumechukua, atakuja kuona. Kwa sababu ni sehemu yangu kama mwalimu, assistance, ningekuwa ni msemaji basi ningejua nini nasema, lakini kama coaching maana kwamba acha watu waje kuona kesho nini tunafanya, au nani tumemwongeza, nani yupo, nani hayupo. Nadhani kesho baada ya masaa machache tu tutaona nini kinafuata.
Kwa upande wako Ngome, kuna wachezaji tunajua, of course unajua kuna wachezaji ni wa kupandisha tu daraja, baadaye wanakuwa si muhimu sana kutokana na mahitaji ya ligi kuu. Kwa hiyo nyinyi katika sajili zenu ambazo mmefanya kuhakikisha kwamba mnafanya vizuri, umezungumza hapo mlikuwa mmespend miaka 40 Kutoka chini hadi kufika huku, alafu mtaspendi miaka 40 mengine ya kusalia.
Mingi sana. Umri wa mtu huo. Umri wa mtu.
Kwa hiyo kwenye kulenga hilo mmefanya sajili za aina gani kuhakikisha kwamba zinawabakisha katika ligi kuu?
Actually tumefanya sajili za wachezaji tu wengi wazuri, na wale ambao tumetoka nao kule ligi daraja la kwanza tumekuja nao pia Premier. Ni ngumu, hatuwezi kuacha takriban wachezaji 30 kwa pamoja wote ili kuweza kuingiza wengine.
Wote. Sawa sawa.
Kwa hiyo tumefanya utaratibu wa kuondosha baadhi ya wachezaji ambao tunahisi kwa pale ambapo tumefika nao ile imetosha. Lakini vile kuna wachezaji ambao wameondoka Ngome FC kwenda klabu nyingine kwa sababu na mpira ulivyo, leo uko hapa, kesho upo sehemu nyingine.
Klabu nyingine, sehemu nyingine.
Kwa hiyo tumeziba nafasi zao kwa sababu ilikuwa ni wachezaji ambao tunategemea katika club, na tumesajili baadhi ya wachezaji kutoka klabu mbalimbali soka Tanzania bara. Kuna mchezaji ambaye tumemsajili kutoka KMC yupo, kuna mengine ambayo ni asiri, wacha tuache siri.
Ndio.
KMC kubwa au KMC Academy?
No, KMC ambayo inacheza ligi kuu soka
Unamtisha kocha Richard.
Osman Bey anaogopa bwana.
Tanzania bara NBC.
Osman Bey yupo kupangua ngome sana, anaogopa vipi lakini?
Kwa hiyo mengine tukutane tu uwanjani, tutakuja kushuhudia wenyewe.
Kwenye benchi la ufundi vipi? Tulitegemea lile lile lilikuwa daraja la kwanza au kuna baadhi ya watu tumtegemee pengine head coach au msaidizi?
Of course benchi ni lile lile, lakini tumelifanyia maboresho kidogo, kwa sababu hata mimi msimu ulioisha sikuwepo Ngome, lakini msimu huu niko Ngome.
Okay.
Maana yake kuwa tumeongeza watu, tumebadilisha baadhi ya vitengo na tumeongeza watu wengine ili kupata ile accountability, ufanisi, lakini pia tumetengeneza kitu tunachoita delegation of power, maana yake mgawanyo wa
Ndio.
Madaraka.
madaraka. Kwa hiyo kila mtu awajibike katika sehemu yake. Maana yake kama ni coach mkuu Mo Gamera, yeye awajibike katika masuala ya technique na issue nyingine.
Ndio.
Lakini kuna upande wa wasemaji, katibu, mwenyekiti wa klabu, kila mtu awajibike kwa nafasi yake ili tuipate ile accountability tunayoitaka, ili yale malengo ambayo tumejiwekea kwa ndani ya miaka 40 ijayo tuendelee kutesa katika ligi kuu soka Zanzibar.
Wewe unahusika moja kwa moja kwenye mfumo mzima wa vyanzo vya mapato vya timu, sababu unahusika kwenye masuala ya masoko.
Market.
Kwa hiyo kwa Ngome imeshapanda ligi kuu, tutarajie vyanzo tofauti tofauti vya mapato. Mmejipanga vipi kuifikisha Ngome wapi mpaka mbali na uwanja, tujitegemee kwa namna gani? Na kama kuna baadhi ya wadhamini ambao hivi sasa mmeshakubaliana nao baadhi ya mahitaji kuleta, utuweke wazi hapa.
Of course mipango ipo kwa sababu ukiachana na kuwa Ngome ni klabu ya mpira wa miguu Zanzibar, ndio pia Ngome ni klabu pekee kwa timu za kiraia na sidhani hata pia timu za taasisi inayomiliki mpira,
Ndio. Ndio.
Uwanja.
inayomiliki uwanja. Kwa hiyo ukija katika timu 16 zinazocheza ligi kuu ya Zanzibar, ukiangalia actually Ngome pekee ndiyo timu yenye uwanja ambao unaweza ikitokezea dharura Mau, Amani na Gombani, tukautumia ule uwanja wa Ngome kwa ajili ya ligi kuu.
Uwanja, okay. Ndio. Ndio. Uwanja.
Hivyo tumeseti proposal ambazo zinakwenda kwa mashirika na taasisi mbalimbali kwa ajili ya kuomba udhamini wa timu yetu, ambaye huyu ndo atakuwa mdhamini mkuu wa timu yetu, kando na mdhamini wa ligi ambaye ni PBZ Premier League na ni PBZ Bank.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini ndo tumeseti proposal ambazo zinakwenda kwenye mashirika ambayo hayo mashirika na taasisi ikitokezea mtu ambaye yuko interest na sisi, tunamkaribisha Ngome kwa ajili ya kufanya biashara, lakini kupitia mpira.
Ndio. Okay. Kocha Richard, tuzungumze kuhusu wewe sasa. Haya, imekuwaje ligi kuu tena? Imekuwaje tena ligi kuu? Maana tulikumisi sana.
Okay.
Yeah.
Unajua vitu vingine vinakuja kama surprise ama yeah, unajua ufanisi wako wa kazi ndio unahitajika sehemu ukafanye kazi.
Nadhani before, nadhani ulijua nimesimamia Premier League ya Jang'ombe Boys, ya kuweko Taifa Jang'ombe, maanake kwamba mimi nina experience kubwa na ligi kuu ya Zanzibar. Maanake sio mgeni, ukisema mgeni maana kwamba kuna timu kubwa na timu kongwe. Sawa, maanake mimi ukizungumzia mkongwe maana unanizungumzia tayari Kwamba tayari kwamba nishafanya mengi hapo nilipopita.
Sahihi.
Na bi tayari nimerudi kule baada ya kuona nimeshafanya kwenye ligi ya vijana, nishachukua kocha bora, nishachukua vikombe, yani in short kwamba hakuna kilichobakisha katika ligi za vijana. Bi nikaona hapana, tayari imekuja fursa kwenda juu, kurudi kule ambapo nilipotoka, nabidi acha nirudi nikaendelea kufanya kazi. Watu wamemisi, lakini kama wamemisi basi acha waone kile ambacho walichokimiss. Nadhani nitawazawadia zawadi nzuri katika ligi ya Premier kwa sababu wanahitaji support yangu, wanahitaji kuona design ya makocha kama Rijkaard anarudi tena Premier kwa sababu ligi yetu ya Premier sasa hivi imepata mdhamini. Na Bika imepata mdhamini na mimi nirudi.
Kuna baadhi ya vitu
Yes, lazima nirudi ili nije kuleta ile hamasa ya ligi ya Premier nyumbani. Manake watu wapate ile ladha. Manake duniani unaweza ukasema kwamba Pep Guardiola nabidi na Zanzibar unazungumza Frank Rijkaard. Manake ni mimi mwenyewe, nabidi ni vitu ambavyo viko
Kwa nini ikawa Zimamoto?
Ndo klabu ambayo iko choice na ndo klabu ambayo ilonifuata. Nabidi mimi nakwenda pale ambapo klabu imenifuata.
Sio maslahi makubwa. Sababu tumesikia kwamba kuna timu nyingi zimekufuata. Sasa tunaanza hizo taarifa.
Ndio maana tukakwambia kwa nini ikawa Zimamoto?
Kwa nini Zimamoto?
No, nimependa Zimamoto. Nimependa Zimamoto. Nimependa Zimamoto kwa sababu timu ambayo naihisi kwamba itafanikisha yale malengo ambayo mimi ninayohitaji.
Na haikuwa ngumu kidogo wakati unapata hilo dili kuacha watoto sasa, kwa sababu tumekuzoea sana na vijana wako, tukija Mau pale tunakuona na vijana wako, zile timu ambazo mmefanya vizuri kweli kweli, umewabonda chini kweli kweli. Kwa hiyo sasa tukasema imekuwa rahisi kiasi gani kuwaacha hawa? Najua utapata muda utakuwa unawashughulikia, lakini muda wako mwingi kwa msimu utakuwa ligi kuu.
Concentration yangu yote imeelekeza katika klabu ya Zimamoto kwa sababu ndio sehemu ambayo ya ajira yangu na ndio sehemu ambayo nimetakiwa nikafanye kazi. Huku timu za Central nitakwenda kama kuiendeleza au kuwapa nguvu ili wafanye vizuri, lakini haitakuwa kama vile mwanzo. Sasa hivi ninaelekeza nguvu zangu kwa Zimamoto. Tayari na Zimamoto nao wananiangalia mimi pamoja na technical bench langu ambalo liko naye coach Teddy, maana kwamba tunatakiwa tufanye kazi nzuri ili waone. Inabidi huku chini nimeshaondoka, juu unaenda kutafuta kile ambacho kinatakiwa. Yaani naenda kuleta hamasa kwa walimu wa Kizanzibari kwamba coach modern duniani inatakiwa hivi, iwe hivi, tusende vile mazoea tuliozoea, twende sasa hivi, yani kileo kwamba watu natakiwa kwamba waje kuona nini mimi nafanya.
Unakuwa hivi.
Kocha Rich, na kabla sijahamia kwa ndugu yangu hapa, nataka nijue wewe ni miongoni mwa makocha ambao waumini wa soka la vijana.
Of course.
Na tukiangalia kiujumla taswira ya timu za ligi kuu hazisapoti hawa vijana, yani ni mara chache sana.
Ndio.
Nakusudia kwa mfano Zimamoto, wana Zimamoto sijui under 20, lakini huoni wachezaji wale under 20 kupewa nafasi katika senior team. Kwa hiyo wewe kama muumini wa soka la hawa wachezaji vijana umejipangaje? Kwa sababu ni wewe mkakati wako utakuwa mpya kuwashawishi juu ya kuamini wale vijana.
Tayari kwamba Zimamoto, klabu ya Zimamoto kwamba tayari wana wachezaji vijana ambao wamewatoa chini kama Agrey ni defense ambayo alitoka team B.
Ndio.
Of course ana miaka miwili tayari kacheza Premier League.
Premier.
Sawa, na kuna baadhi ya wachezaji pia pale pale wametoka team B, kila Mkude wametoka team B tayari ni key players Zimamoto. Nabidi ukitizama kwamba hata hichi kipindi tunachoenda nacho wana wachezaji vijana wengi, sawa, ambao wamewaleta pale kwa mazumuni kwamba kufanya kazi. Inabidi kwenye team B nadhani utakuja kuona mambo tofauti tofauti, maana kwamba team B itakuwa kwamba tunaweza tukalingana na team B za Tanzania bara katika uwezeshaji, katika kuwaweka kidressing, katika kuwaweka kimantiki na kifootball, kwa sababu tunaenda katika tactics na technical kuandaa wale wachezaji wetu. Inabidi nguvu yangu nitakuwa Premier League, lakini na kule chini ambao kwa vijana naenda kuongeza nguvu kubwa zaidi, ili ukiona timu ya Premier League ya Zimamoto maana uitofautishe, maana ujue hawa watoto wa timu ndogo mbona wanaoiana hivi, maana kwamba tayari kuna mtaalamu yuko pale, naenda kufanya kazi yangu ambayo kama mwalimu.
Na kwa mujibu wa makubaliano yalivyo unaruhusika hata kushirikia.
Yeah, naruhusika kwa sababu tayari ile kule chini ndo kwenye kazi yangu. Huku juu naenda kusaidia kazi, lakini kule juu ni tuseme ni coach msaidizi, lakini chini Naenda kumsaidia, yes, naenda kufanya kazi yangu.
Kocha mkuu.
Inabidi lengo langu kubwa kuhakikisha kwamba tunapata vikosi imara ama kuwapata vijana wa taifa letu sasa hivi, kupata timu ya taifa nzuri ya vijana, kuwapata vijana ambao wataenda kutimiza ndoto za malengo za maisha yao.
Na ukiuangalia kwa mujibu wa uzoefu wako, experience yako, unauangalia msimu huu utakuwa na kasi na upinzani wa aina gani, ukizingatia kwamba wewe mwenyewe upo ligi kuu, lakini pia bila shaka wewe ni muumini wa kusema ukweli, timu ambazo ziko vizuri unaziona. Mimi namjua muumini vizuri, atakwambia bwana Uhamiaji wako vizuri, Ngome wako vizuri, sisi japo kwa sisi Zimamoto tuko vizuri, lakini kuna timu ziko vizuri. Unauonaje upinzani utakuwa ni wa aina gani?
Timu bado sijaziona, nimeona ufunguzi tulivyo, lakini ni kila nikiziangalia nadhani kuna siku nitarudi tena nitazungumza ukweli, lakini acha tukaone ligi ilivyo, kwa sababu sisi ndio tunaenda kutupa karate yetu wa kwanza kesho. Nadhani kuna watu pia watakuja kutathmini, kuja kuona Richard na yeye kaenda kufanya nini. Umeelewa? Kuna wengine watasema hivi, kuna wengine hivi, lakini kila mmoja atakuwa na muono wake, lakini mimi bado nitabakia kwa straight katika maamuzi yangu ya klabu yangu, kwa sababu mimi ndo ninasimamia klabu.
Jail, una swali kwa tumebakisha dakika 4.
Na swali kwa Ngome, unajua bwana, mara nyingi yani ligi zote, ligi nyingi duniani, timu ambazo zinapanda daraja, mechi zao za kwanza, ya pili mpaka ya tatu huwa wanakuwa na moto wa kifua.
Ndio. Mbona kama Ngome unashindanisha na Burnley wale?
Hapana.
Au unafananisha na Burnley?
Hapana, siwafananishi.
Hiyo mifano haiendi. Unataka kusema nini?
Siwafananishi.
Unataka kusema nini sasa?
Kitu ambacho nakilenga, mfano mzuri Dula Boy msimu uliopita hadi mechi mbili za kwanza nafikiri walikuwa katika top 3.
Ndio. Ndio.
Walikuwa katika top 3 pale. Kwa hiyo walijipanga kwa ajili ya mechi zile za kwanza.
Za kwanza.
Kwa hiyo mimi nataka Ngome hapa waniambie mikakati yao ni kama mtakuwa kama Dula Boy, mechi mbili za kwanza mnashinda, baadaye tunakuja huko
Lolote linawakuta.
au itakuwa endelevu, kwa sababu tunajua yani shida wanazokutana nazo timu za mitaani, yani ikiwa tofauti na kikosi.
Upande wetu sisi niwaambie tu kuwa wembe ni ule ule na mnyoaji ni yule yule. Hakuna kitu ambacho kitabadilika na wala hakutokuwepo na huo moto wa kifua ambao umewazungumza, umetutolea mfano ambao walikuja nao klabu kama Dula Boys katika ligi kuu Zanzibar, lakini msimu huo huo wao wamerudi kule walipotoka.
Ndio. Ndio.
Lakini upande wetu haitokuwa hivyo, maanake sisi tumejipanga na tumejifunza kupitia kwa wenzetu. Unajua hakuna kitu kizuri kama kujifunza kwa wale makosa ambayo kwa watu waliopita, sio makosa tu, hata mazuri tunajifunza kwa wale ambao wameshuka baada tu kupanda, lakini pia tunajifunza kwa hawa magiant wetu wakubwa zetu ambao wapo katika ligi kuu zamani, si kwa ubaya, lakini pia ukweli ambao uko thabiti.
Ndio.
Sisi tumejifunza sana kwenye mechi tuliocheza na Mashujaa, namna ambavyo technically timu inakuwa, lakini pia tumejifunza masuala ya kibiashara kupitia hao hao Mashujaa, kwa sababu walikuja na mtaalamu wa masoko pale ambaye anaitwa Skanda Biko Almeida, nafikiri mtakuwa mnamfahamu.
Ndio. Ndio. Na.
Kwa hiyo kadri ya siku zinavyokwenda, sisi tulikaa kitako tukajifunza kipi tufanye, kipi kinatakiwa kiwe, ili ile ngazi ambayo tumepandia tusije tukashukia.
Ndio.
Lakini hata pia mechi ya Zimamoto ilitupa funzo ya mechi za ligi kuu zinavyokuwa, kwa sababu ndio mechi pekee ambayo tulipata ushindani wa maana kidogo, ingawa hatukuichukulia serious kwa sababu tunajua hawa ni opponent wetu, na kwa namna yoyote tunakutana nao katika mechi ya kwanza. Hivyo ndani ya manuva kutumia silaha zote ambazo sio vita inakuwa sio kitu kizuri.
Ndio. Sahihi.
Lakini almuhimu ni kuwa tunawahakikishia kuwa Ngome haitorudi kule ilipotoka. Tuli struggle kwa miaka 40, ni umri wa mtu. Ngome inaanzishwa, mimi hata mama yangu nafikiri sidhani kama ashaolewa, hajaolewa 1983.
Du. Hajaolewa.
Mama yangu ni kwanza anasoma nafikiri yuko msingi.
Hata wakina Farafa wakina hawajazaliwa.
Farafa hajazaliwa kina Toto.
Kwa hiyo tangu mwaka
Bado sana.
1983 Ngome na struggle kuitafuta ligi kuu, imekuja kuipata mwaka 2023. Hivyo hii nafasi ni fursa moja kubwa sana kwetu, ni lazima tuilinde kwa nguvu zote, tupiganie ndani ya uwanja, nje ya uwanja, kuhakikisha kuwa timu inabaki ligi kuu, kwa sababu mikakati yetu ni mingi.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano tuna mkakati hapo nyuma hatukuwa na timu ya vijana sisi under 20.
Yeah.
Lakini kutokana na kanuni na sheria za mpira miguu za ligi kuu ni lazima tuwe na timu ya under 20.
Tunaelekeza hivyo.
Lakini pia sisi wenyewe tumejengeza, ikiwa tuna under 20 tuna uwezo pia wa kuanzisha under 17, tuna uwezo wa kuanzisha under 15 pamoja na chini ya miaka 13.
Ndio.
Lakini pia Tumeandaa proposal ya kuanzisha timu ya wanawake, lakini hili la timu ya wanawake tumeliacha kando kidogo kwa sababu ya kutokana na hulka, mila na desturi ya Wazanzibari tunavyoishi, hasa timu yetu inamilikiwa na wanavijiji, manake jamii ndio wanaimiliki ile timu, si timu ya taasisi wala ni timu ya watu. Manake ukiwaambia tunaanzisha timu ya wanawake hapa, inaweza kaja wakatafsiri katika mlongo ambao haupo kawaida.
Ndio. Ndio.
Tunaziona changamoto wanazopitia wakina New Generation na baadhi ya timu nyingine za wanawake.
Sahihi. Ndio.
Niliwahi kushuhudia mazoezi nikiwa pale Pemba ya timu ya Wete Star ya wanawake. Mzazi alikuja tu akamtoa mtoto wake uwanjani without taratibu ambazo zilitakiwa kufuatwa. Sasa yale tunataka tuepukane nayo la timu ya wanawake, tumesema tuli exclude kwanza, tutengeneze hii under 20, tutengeneze hii under 17, under 15 pamoja na under 13. Lakini mikakati mingine ipo kwenye kibiashara zaidi. Ngome tumekaa chini tukadiscuss ni kwa vipi ni timu ambayo ina resource ambayo tunaweza tukaitumia kisha kuilinganisha na klabu nyingine ambao hawajabahatika kuwa nazo ama hawana, inawezekana wanazo hawajui namna gani ya kuzitumia.
Sahihi.
Uwanja wetu unatumika kwa ligi daraja la kwanza ambao ziko live kupitia channel ya TV3 I think, kitu kama hicho. Sasa tunapotafuta uwekezaji ama tunapotafuta sponsorship, sisi tunakwenda kumpa value ambayo hakuna klabu nyingine hapa Zanzibar itampa yule mdhamini ambaye sisi tunakwenda kumpa. Kwa mfano wakati uwanja wetu unatumika kwa ligi hizo za daraja la kwanza na mechi ambazo ziko live, it means kwa sisi tutatengeneza mabano ama mdhamini atatengeneza mabano yake ambayo atakuja kuyaweka pembeni ya uwanja, maanake hale kila mechi zinapokwenda live na yule mdhamini anapata thamani yake kutokana na kile alichokitoa kwetu sisi.
Ndio. Return ile.
Lakini pia vile vile kupitia jezi zetu mazoezi, jezi za mazoezi, jezi za mechi na jezi za kusafiria.
Sahihi.
Maanake pia tutampa thamani kupitia jezi yetu hapa kifuani. Tunafahamu kuwa ligi kuu ya Zanzibar inadhaminiwa na PBZ, lakini
PBZ.
PBZ, yeah.
kuna masuala lazima tutawafuata PBZ, tukae nao kitako kurekebisha hili swala. Nafahamu mdhamini mkuu wa ligi of course, na tunakwenda
Lakini hapa lazima awepo yeye.
Mtachagua sehemu ya kuweka.
tutachagua kwenda kuzungumza nao PBZ kuangalia namna gani sisi mdhamini tutakayempata kwa ajili ya kuisaidia klabu kwenye masuala yake ya kiuendeshaji, kuisaidia klabu kwa sababu tunajua mechi ni takribani 30 kwa msimu mzima.
Mtachagua. Ndio. Ndio.
Kuna mechi ambazo tunasafiri kwenda Pemba kwa fedha ambayo inatolewa na mdhamini wa ligi, actually kulipa na zile gharama haitoshi. Kivyovyote lazima tutafute mdhamini tutakayempa thamani anayostahiki, then sisi pia tufanye kile ambacho tumekubaliana katika mkataba.
Asante. Asante, tumekuelewa. Kocha Rich, muda wetu umetukamata kidogo.
Naam. Yes.
Unataka kusema nini? Unataka kuambia nini Zimamoto? Baadaye tukupe mapumziko ya kwenda kujiandaa na kesho.
Ndio.
Kikubwa kwamba waje kuangalia game, waje wapenzi wa soka Zanzibar ambao waje kuangalia mpira, in short, waje kuangalia burudani, kwa sababu ni mechi ambayo nimerudi tena nyumbani na nimerudi tena katika ligi kuu ya Zanzibar. Nadhani watu wengi wanavutiwa na Richard kuja kuona nini anafanya katika mechi zangu.
Fanya.
Yale madude yako tutayaona.
Vitu vingi vipo kwa sababu watu wanapenda kuja kuona nini nafanya, na wapenzi wengi na washabiki wengi na wadau wengi. Maana ukijumuisha hao, maana kwamba tayari wanakuja kuleta ladha katika mpira wa Zanzibar.
Yeah.
Maana kwamba tayari yale mahitaji yetu ambayo tunayotaka katika ligi ya Zanzibar, kuja kuona kwamba wapenzi wengi au mashabiki wengi au wadau wengi, ni sasa hivi muda sahihi.
Ndio. Ndio.
Nadhani watu watakuja kuona, kwa sababu tutakuwa tuna competition za aina yake baina ya timu hii na hii, baina ya kocha huyu na huyu, kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri.
Sekunde 20. Zungumza na Ngome. Mashabiki wenu wa Ngome. Sekunde 20. Muda umeisha.
Waje kwa wingi kesho kuangalia namna gani Zimamoto anazimwa huo moto.
Anakufa.
Maana yeye ni Zimamoto, lakini sisi tunamzima yeye kesho.
Yaani moto unazimwa.
Tunamheshimu sana Coach Richard, lakini tunaheshimu sana Zimamoto, ni wakubwa wetu, sisi ni wadogo kwao, lakini hii haituondolei kuwa tusi wafunge.
Ndio. Ndio.
Maanake kuwafunga si kuwakosea heshima, ni miongoni mwa tabia za timu ambayo inapambana kutafuta ubingwa, maana tuna malengo ya kuwa mabingwa.
Asante.
Ubingwa.
Ngoja, asante. Huyu amalizi huyu.
Kweli.
Kocha Richard, sisi tunawashukuru.
Naam. Naam.
Tunawatakia kila laheri kwenye mchezo wa kesho.
Asante. Asante.
Lolote ambayo pengine wewe umejiandaa vizuri utashinda, lakini pia hata Ngome kama amejiandaa vizuri watashinda.
Nimeshinda.
Of course.
Mara baada ya kukamilika kwa mchezo tutakupeni mwaliko muje hapa ili mzungumze
Sawa.
Sasa.
namna mchezo ulivyokuwa, ama pengine mganga wa Ngome ilikuwa mzuri au mganga wenu Zimamoto,
Mimi naamini uwezo wangu. Ndio maana nafanya vizuri.
na yale mambo yako tuwatarajia yale.
Bwana Pizarro, kesho sitaki ni misi mchezo sababu huku kuna kocha Mo, huku kuna wote masaiba zangu.
Yapo mengi.
Kesho mimi sitoshangilia upande wote.
Yani kutakuwa na
We upande wa Rich Card. Wewe upande wa Rich Card.
mbona nakuvareji kabisa.
Na wewe upande wa Rich Card.
Mtazamaji, tumekamilisha sehemu ya pili ya mgeni na tulikuwa na kocha msaidizi kutoka Zimamoto, kocha Mohamed Salah kama anajulikana kama Richard, lakini pia tulikuwa na mtu wa masoko kutokea Ngome akituambia mambo mbalimbali ambayo yamechukua nafasi kuelekea mchezo wa kesho.
Sema nini?
Kesho mchezo unatarajiwa kuchukua nafasi pale katika viwanja vya Mau saa 10 kamili jioni, Zimamoto dhidi ya Ngome, mchezo wa kwanza wa PBZ Premier League mzunguko wa kwanza. Tunakwenda mapumziko mafupi, tukirejea tukuja na taarifa kuhusiana na udhamini wa Sunderland The Only One Fashion dhidi ya timu za taifa za Tanzania. Baada ya kukamilisha sehemu maalum kabisa ya wageni, na nikukumbushe kwamba mchezo wa PBZ Premier League wa kwanza kabisa mara baada ya kukamilika kwa ngao itakuwa ni kati ya Ngome wakikaribisha Zimamoto kesho pale katika viwanja vya Mau saa 10 kamili za jioni. Unafika pale unalipia, unaingia ndani, unaangalia burudani, na itakuwa na mwendelezo mara baada ya kukamilika kesho, lakini kesho kutwa pia kutakuwa na mwendelezo wa PBZ Premier League katika ule mzunguko wa kwanza. Kesho tunaenda kwenye mzunguko wa kwanza. Mmewasikia hapa viongozi wanaelezea namna ambavyo wanajipanga. Jalili, unauona ni mchezo wa aina gani na nani pengine unampa nafasi kubwa ya kuweza kushinda?
Mchezo utakuwa ni mgumu sana, lakini mara nyingi timu zinazotoka daraja la kwanza zinakuwa wakamiaji.
Anakuja ile okay.
Kuhakikisha kwamba wanapata alama ambazo, na of course ni kitu kizuri wasikamie, lakini kitu ambacho nasema ni kitu kizuri kama timu yako inakosa inapanda daraja, utafute alama ambazo zitaweza kukusababishia kusalia katika ligi kuu mapema, kwa sababu baadaye huko unapofika mzunguko wa pili watu huwa na wale wandeo wanasema wandeo huwa wamekuwa washaamka tayari kuhakikisha kwamba wanataka alama zao za wao kuwa mabingwa.
Ndio. Ndio. Ndio wanachukua na kweli. Na hata ukiangalia hata KM kwenye mzunguko uliopita, mzunguko wa kwanza hakuwa mzuri.
Yeah, kwanza kuwa mzunguko wa pili.
Lakini mzunguko wa pili alikuja ukamia na ndo aliochukua kombe.
Kwa hiyo mchezo utakuwa mzuri. Mimi ni muumini sana wa wachezaji wa Zimamoto. Katika msimu uliopita, katika maswali ambayo nilikuwa najiuliza sana ni juu ya ubora wa wachezaji mmoja mmoja wa Zimamoto, alafu nikiangalia mwenendo wao katika ligi kuu sio mzuri.
Ndio.
Unajua ukitaja sehemu ya midfield katika sehemu ya Zimamoto msimu uliopita ulikuwa unaogopa, unamtaja Hussein Cheda, unamtaja Haruna Bobani, Mkude, unamkuta SN na watu wengine ambao wanaunda eneo lile la katikati.
Ndio. Ndio. Cheda ambaye ametimkiwa
Kuna Yusuf Reus yule kijana ambaye anamudu, ni miongoni mwa wachezaji ambao wanamudu kucheza nafasi nyingi uwanjani.
ndio.
Kwa hiyo wana watu wengi ambao wana uwezo, lakini shida kubwa ambayo ilikuwa inawakumba wachezaji wao walikuwa wanakumba na majeraha mara kwa mara. Kwa hiyo mchezo huu ukimkuta Cheda yumo, Bobani hayumo. Bobani akiwemo, Cheda hayumo. Kwa hiyo vitu hivyo. Lakini naamini kama watakuwa bora, fiti, kikamilifu, na kama alivyosema mwalimu Richard, maongezo ambayo wameyafanya kwa wachezaji vijana, nafikiri watakuwa na timu ya ushindani sana katika msimu huu, na kuna kitu nakiona kwa upande wao. Lakini kwa upande wa Ngome sijawashuhudia kiukweli wakishuka kiwanjani kabla ukitoa ile daraja la kwanza hivi baada ya kupanda mechi zao za majaribio sikushuhudia kuziona, lakini nina imani sana na mwalimu Mo, ni miongoni mwa walimu wazuri, walimu ambao wamebadilisha ule uwezo wa wachezaji wengi.
Michezo ya majaribio hiyo.
Unajua kama utaamini huyu Abdul Nasir Asa Gamal amepitia katika mikono yake kipindi yuko daraja la pili. Alikuwa Sufobiendo alomtengeneza mpaka akawa yule ambaye anajulikana kabla ya kwenda Mlandege. Yule Sale Tumbo ambaye yupo JKU Yeye pia ndo alomwandaa na wachezaji wengi na wengine wengi.
Ndio.
Ni miongoni mwa mwalimu ambao wanaweza kuitengeneza timu kutoka ya kawaida mpaka ikaja kuwa tishio na ikaleta upinzani kwa wale wapinzani ambao wanakutana nao. Kwa hiyo naamini mchezo wa kesho watu watafika uwanjani, mimi mwenyewe nikiwa mmoja wao, tutashuhudia ile burudani ya kandanda katika pazia hili.
Sawa. Ndio. Sawa.
Nimependa sana hii ratiba kuwekwa hivi.
Simba, wewe unasemaje? Kuna mtu ambaye unampa nafasi Ngome dhidi ya Zimamoto?
Naondoka na Zimamoto, na mimi ni muumini sana wa experience.
Okay.
Ya Zimamoto ana experience na ligi kuu.
Yeah.
Ngome ni mgeni kwenye ligi kuu.
Ndio.
Wanasema ukiachana na skills and knowledge, kinachofuata ni experience.
Experience.
Yeah. Ya maana unaweza kuwa na skills ya kutosha, ukawa na knowledge ya kutosha, ila kama una experience bana changamoto ya.
Uzoefu kidogo kuna shida.
Kwa hiyo maana namuona Zimamoto anaenda kufanikiwa kwenye huu mchezo kupitia kwenye kipengele tu cha experience, sio vingine. Ila kama amejipanga vizuri Ngome, tusishangae mpira wenyewe anakuambia ball never lies, wazungu wanasema hivyo.
Ngome. Haya, ni kweli. Kesho basi tunakwenda kutarajia huo mchezo wa kwanza wa PBZ Premier League, itakuwa ni Ngome dhidi ya Zimamoto, na kama tulivyowasikia hapa amejinadi, kila timu imeonyesha kwamba imejipanga vizuri. Mbali na hayo, tuna taarifa pia kuhusiana na TFF, Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania limeingia mkataba na mzabuni Sandaland Fashion Wear kwa ajili ya kuzivalisha timu za taifa za Tanzania.
Yeah.
Taifa Stars ikiwa senior na zile zinofuata under 20, under 17 wanaume, lakini pia kuna wanawake huku Twiga Queen zile na za chini under 20 na under 17, lakini pia kuna zile timu za taifa za soka la ufukweni. Kwa zote hizi kwa miaka 5 zitakuwa zinavalishwa na Sandaland Fashion Wear, ambapo kwa takriban miaka 5 na atakuwa anatia kila mwaka atakuwa anatia fedha, lakini thamani ya dili lote ni bilioni 3.
3
Bilioni 3, lakini kutakuwa na mwendelezo kwa mwaka huu pengine zitaingizwa milioni 500, pengine mwaka unaofuata itaingizwa bilioni 1, shone mpaka inakamilika ile miaka 5.
5.
Ukijaribu kuangalia kihistoria, ndio kitu cha kwanza kufanyika, yani ndio kwa mara ya kwanza anatokea mzabuni nje ya serikali, kwa sababu timu zote za taifa ni timu za serikali. Anatokea mzabuni nje ya serikali kuweza kuwavalisha timu za taifa kwa muda huo na kwa dili hiyo. Ndio kwanza Wallace Karia ndio anafanya jambo hilo. Mnasemaje nyinyi wazee?
Yeah, ni jambo zuri unajua. Sisi huku kwetu bado, na kikubwa ambacho nimependa huyu mzabuni ni Mtanzania.
Kwetu bado vipi? Si ana sheria ngoja anashughulikia hilo swala. Timu za taifa.
Nakusudia hii Tanzania.
Tanzania.
Unajua wenzetu tukisema labda Uingereza wanavaa jezi ya Nike.
Okay.
Na mataifa mengine.
Hata hapa Senegal hapa anavaa jezi ya Puma.
Yeah. Kwa hiyo wenzetu zamani mambo yameingia. Kikubwa ambacho mimi nimependa ni kuwa huyu mtu ambaye ametafutwa kudhamini hili jambo ni mtu ambaye kutoka Tanzania. Yaani kwamba bado tunacheza nyumbani ni jambo kubwa. Mdhamini unamjua mdhamini alikuwa anatengeneza jezi za Tanzania kabla hii Sunderland?
Basi ngoja kwanza, ngoja kwanza. Nafikiri kwanza
Yeah.
tukasikilize na kuangalia. Alikuwepo waziri wa michezo na utamaduni Dr. Ndumbaro alikuwepo kushuhudia hilo dili, lakini pia Wallace Karia alikuwepo na wote walipata nafasi ya kuzizungumzia hizo timu za taifa.
Lakini halijawahi kufanyika, ndio linafanyika kwa mara ya kwanza, na wanayefanya ni uongozi wa TFF chini ya Jemedari Wallace Karia. Nalisisitiza hili kwa sababu sisi wa Tanzania ni wazuri sana wa kuongea, ni wazuri sana wa kukosoa, lakini tunakuwa wachoyo kusifia pale kwenye maendeleo au jambo zuri linapofanyika. Kwenye hili historia imeandikwa kwa mara ya kwanza, Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania linaingia ubia, linasaini mkataba ili timu zote za taifa ziweze kupata jezi rasmi ambayo inatengenezwa na kampuni yenye heshima kubwa sana hapa Tanzania.
Na katika kipindi ambacho timu zetu zinakabiliwa na mashindano mbalimbali ya kimataifa. Mkataba huu ni wa kihistoria kwa sababu kwa mara ya kwanza Ni mkataba ambao utatupa jezi bure, lakini pia utatupatia na hela cash. Hatujawahi kufanya mkataba wa namna hii. Tumekuwa tunatoa hela zetu kununua jezi, lakini mkataba huu wa miaka 5 utakuwa wa thamani ya shilingi bilioni 3 ambazo ni jezi tutakazopokea na hela tutakazokuwa tunapokea kila mwaka na katika mashindano yetu yote ambayo tutacheza katika kipindi hicho cha miaka 5. Kama nilivyozungumza, hii ni kwa timu zetu zote za taifa, kwa maana ya timu zitakazocheza mpira wa miguu kwa wanaume kuanzia timu kubwa mpaka under age zote, wanawake timu kubwa mpaka under age, lakini pia na soka la ufukweni, beach soccer.
Naam, mtazamaji, tumerejea Jalil pamoja na Simba kama tulivyoshuhudia. Tumemsikia kwanza Waziri Ndumbaro, lakini pia tukamsikia Rais Wallace Karia.
Yeah.
Wote wamezungumza nia moja. Lakini nimependa point moja amezungumza kwamba sisi wa Tanzania tuko vizuri sana kwenye kubomoa. Kwa kubomoa atakubomoa vizuri tu, lakini ikitokea umepatia inakuwa kipengele, yani hajitokezi mtu wa kusifia.
Kusifu.
Ulikuwa unasema
Ni nature ya binadamu unajua.
ndio.
Hakuna binadamu, yani binadamu wengi tumeumbwa hivyo, kusifia inakuwa ni ngumu sana. Yani mtu atasema nisifie
Hivi ni binadamu au sisi Waswahili? Hivi ni binadamu au sisi wa Tanzania?
Waswahili. Ni binadamu wote.
Sisi wa Tanzania kwa sababu hatuna research ya kutosha ya mataifa mengine.
Sisi wa Tanzania.
Ni sisi wa Tanzania. Yani kusifu kizuri yani ni ngumu sana. Kizuri acha kipite, kibaya ndo tunadili nacho. Lakini mimi nafikiri watu wanapofeli ni sehemu moja. Yani kukosoa haijakatazwa.
Yeah.
Ukikosoa toa na solution. Sasa sisi kazi yetu tunakosoa tu,
Sisi
Tunakosoa tu.
solution hatutoi.
na hiyo kipengele.
Yani kwa bwana Toto asifanye, asipige kamera. Tayari awe mtangazaji, awe host tayari. Lakini unakosoa
Way forward.
asiwe camera woman, tulia tu.
Na afu na kutulia tu. Sasa ile imekuwaje?
Imekuwaje? Kwa hiyo situation ndio hivyo, lakini kikubwa ambacho nataka kusema kwamba nimpongeze Sunderland kwa kuona nafasi hii. Unajua maybe tungewapa watu wengine au kina Nike au Puma au nani wangeweza kutoa kiwango kidogo tu.
Na Sunderland
Sema
Sisi
pia.
hao hizo kampuni zingine sometimes zinakuwa na masharti magumu kidogo changamoto.
tunawatangaza sana gumu ya. Ndio maana nakwambia
Okay.
Kama mwaka jana nafikiri ilikuwa kuelekea World Cup, wale Hummels walikuwa wanazalisha za Denmark, timu ya taifa Denmark.
Ndio. Ndio.
Endelea.
Denmark silishiriki World Cup mwaka jana ya.
Yeah, limeshiriki.
Ila kabla walikuwa wameweka masharti ambayo wanapunguza percentage kulingana na performance ya timu itakavyokuwa. Ila hapa ukiangalia Sunderland haiko kimtindo kusema labda isiposhiriki AFCON au sijui kifanya hivi kifanya hivi kwamba tutapunguza percentage fulani.
Shiriko ni
Wao wameweka ndani ya miaka 5 kiasi hiki hiki na hiki.
Na Sunderland ndo anawavisha mnyama.
wekundu wa Msimbazi.
Na kufanya uzembe hata kwenye uzalishaji wa jezi yake kidogo imeenda away, hata in the home kit viziko vizuri
Ndo naona.
Unyama ulikuwa mwingi kwenye ule mzigo wa watoto wa Kariakoo Lunyas.
ya.
Okay.
Mzigo ulikuwa, jezi ilikuwa vizuri. Natumai hata kwa timu za taifa ataendeleza ule unyama wake mwingi.
Sema all in all, mimi naona Wallace Karia apewe maua yake. Yaani ndani ya utawala wake kafanya makubwa mengi ndani na nje ya uwanja.
Ana kila sifa kweli. Hata nje international ukijaribu kuangalia.
Yaani nazungumzia ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Ukizungumzia ndani ya uwanja maana nafikiri hii ni AFCON ya pili nafuzu
AFCON ya pili tena akiwepo
Ndani ya
ndani ya utawala wake.
yeye.
uongozi wake, ya utawala wake.
Tumekaa muda gani hatujashuhudia?
Tokea 80 ile kuna marais wengi wamepita.
Na tena ya pili ndani ya miaka 5.
Tunaanza kufuatilia mpira sasa hatujaiona timu yetu ya taifa
Taifa.
Hiyo AFCON.
inashiriki ya AFCON.
Na afu mbali na
Ila yeye
So
hayo.
ameingia rais
hatujaiona wala hatujui. Yaani unajua kuna wengine ukiwauliza watasema Tanzania haimo katika watu wa AFCON.
ya.
Kweli.
Kutokana na ile distance ya miaka mingi ambayo iliyopita.
Na mbali na hiyo AFCON, hivi juzi sisi tumeshuhudia World Cup ya wanawake.
Yeah.
Yeah.
World Cup ya wanawake. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia tokea dunia inaumbwa ama hiyo Tanzania.
Sio kwa wanawake tu, hata kulikuwa na ile timu ya wanaume ya Tembo Warriors ambao wale walemavu.
Ndani ya
Yeah, walifika tu hadi robo finali.
Na pale kama mlimsikiliza vizuri Wallace Karia amezungumza timu ya ufukweni ya taifa
World Cup yeah.
Yeah.
ishacheza AFCON mara mbili. Ishacheza AFCON mara mbili.
Ni hatua kubwa sana.
Ya ufukweni, soka la ufukweni. Kwa sababu sisi ni wazuri sana, unajua sisi tunafuatilia sana michezo. Lakini wadau wengi wa michezo yao ni ile top.
Yeah, ndio.
Shona, mfano kama mpira miguu unaona imechukua nafasi kubwa. Lakini hapa hapa Tanzania ipo michezo nafanya vizuri, lakini Haina nguvu, tuna watu hawaishughulikii tu.
Haina nguvu.
Mfano kama hiyo Tembo Warriors ama hiyo ya Ufukweni. Laiti ingelikuwa mpira wa miguu kina Taifa Stars, tuko mbali basi.
Miguu Stars.
Unajua hizo AFCON mbili sio mchezo, na mwakani pengine hatujajua ikoje.
Sana sana.
Lakini huku sisi toka tunazaliwa tunaiona timu ya Taifa, Taifa Stars, lakini ndo kama hivyo mambo yanakuwa yako vizuri.
Tia maji, tia maji.
Lakini ukijaribu kuangalia hili dili, nyinyi mnaliangalia vipi kwa ubora, maendeleo, pengine ndo hatua za maendeleo zinaendelea au mnataka kusema nini? Dakika moja.
Hatua za maendeleo zinaendelea. Unajua Pizarro, vitu sensitive kama hivi hasa wenzetu wale wa TFF wako vizuri sana, makini, yani
Ndio. Ndio.
Sana.
vizuri na makini. Hapo ameitwa mtu wa actuarial scientist wa kupiga hesabu.
Ndio.
Yani sawa, unatutengenezea jezi, unapata faida gani na kwa muda gani? Maybe unaweza kuzungumza, labda utasema miaka 5 mengi afu bilioni 3, labda ukasema bilioni 5, lakini wenyewe baada ya kupiga mahesabu na kuangalia vile vipengele ambavyo vinahitajika, ndio wakaona hicho kiwango ambacho kimewekwa kinatosha au kinafana au kinafaa katika kwa miaka hiyo 5. Kwa hiyo mimi nasema ni miongoni mwa maendeleo makubwa ambayo TFF imeyafanya, na naamini kwenye chini ya uongozi wa Karia hakuna mtu ambaye yuko perfect.
Ndio.
Kuna sehemu anakosea, ndo binadamu, ndo nature ya binadamu.
Yeah, of course.
Sehemu atakosea, lakini mazuri yake kwenye soka la Tanzania yamekuwa mengi tofauti na yale mabaya ambayo yapo kwa upande wake.
Lakini nazungumzia, unajua jezi ujue ni talk of the town, sasa hivi ni mtoko eh.
Simba unataka kusema vipi?
Yaani unaweza ukavaa sasa hivi ukaenda hata nyumbani,
Yeah.
Kweli
Kuposea,
ukaenda wapi, hamna shida.
kweli.
ukaenda kuposea
Unaweza hata ukaenda ukaposa, yani leo tunaleta pesa leo mkatinga zile, watu wakasema pesa za nini bwana?
Yeah. Au sio?
Mlipopendeza yani kesho harusi.
Pendeza.
Safi kabisa. Kwa hiyo yani ni swala muhimu sana lilofanyika kuonekana tunaingia na kwenye na watu ambao ni ma expert kwenye ile jambo.
Yeah.
Uzalishaji wa jezi, ina maana sio kila mtu anaweza kafanya huo mchakato. Kwa hiyo kulingana na jezi ni kitu muhimu sana. Na ndio kama hivyo kwenye maisha yetu ya kawaida ya kila siku. Hatuvai tu uwanjani.
Ndio.
Hata kwenye maisha ya kawaida ya kila siku tunavaa.
Ya kawaida na ndio inavyotumika sana.
Na imani hata unaweza kuta umekuja hapo ofisini ulivaa jezi ukafika hapo kidogo ndo ukawaka na
Sahihi.
Kubadilisha.
nani zako ya. Kwa hiyo ni muhimu kilichofanyika kuendana na watu ambao wapo kwenye hiyo industry, ya maana tupate kitu ambacho ni bora zaidi kwa muda mrefu na tuendelee.
Sahihi kabisa.
Na sasa ni maendeleo yapo pia hata kwenye taasisi binafsi. Sio Sunderland tu, hata Vunja Bei tumemwona. Si ndio alikuwa mdhamini wa Simba
Yeah.
Simba ya.
ya kwenye zile jezi. Sasa hivi tunaona anaendelea na Namungo sijui ile, anaendelea na Singida na timu zingine.
Anaingia na Singida.
Kwa sasa hivi nimeona kuna miemko zaidi hata kwenye taasisi binafsi, nao wanakuwa wabunifu kuingia kwenye hii industry ya kuzalisha vifaa vya michezo.
Na hata huku unajua timu za taifa hivi juzi tu kama miezi iliyotoka Zanzibar Heroes waliingia mashirikisho, waliingia makubaliano na Sheria Ngowi. Kwa hiyo sijajua dili hilo limefikia wapi mpaka sasa, lakini pengine soon as possible tunaweza tukamuita mtu hapa wa shirikisho akatupa taarifa mpaka sasa pengine imefikia wapi, na tukawasikia hata ile benki ya CRDB waliingia udhamini pia wa kusema kwamba hizo wanashughulikia wao kuhusiana na kwanza kubuni nini nini, na kuna siku zikaja zikaanza watu wanasema kwamba ziko tayari bado kuzinduliwa tu.
Yeah. Maelezo zaidi. Ndio.
Nafikiri kubadilika kwa uongozi ndio jambo ambalo limedelay.
Uongozi nafikiri kwa sababu kutoka huku kwenda huku ile mikakati nini,
Sema kuna watu nimepita hivi mtandaoni, kuna watu wana doubt, wanaona muda na dau kama vitu tofauti hivi. Sijajua nyinyi kwenye mtazamo wenu mmeonaje? Yaani wanaona dau miaka 5 ni mingi sana kwenye industry ya soka.
miaka 5 bilioni.
Yafu pesa iliyoweka ni B3, na wanasema ni pesa kawaida hivi.
Lakini unajua mimi najaribu kufikiria, Jalili utasema, lakini mimi ninavyoona kwa upande wangu wanaangalia na mauzo mimi
Yeah.
Mauzo ya kitu.
naona. Kwa sababu timu ya taifa ni national team sawa, lakini wewe umeziona zile mechi za timu ya taifa akicheza hapo Taifa Stars na mfano akicheza watu wa Mali na Simba, kwa nafikiri pia hicho
Yeah.
Ya, hicho ndo maana nikwambia
wamekiangalia.
Yeah, yani unamaanisha kwamba fan base ya Taifa Stars sio kubwa kama klabu?
sio kubwa kulinganisha na klabu.
Sio kubwa si juzi walicheza pale wakasema
Okay.
Kwa sababu hatuangalii kama sawa taifa.
wanauza jezi 30,000 na ngapi?
Na yule mtu ambaye anafanya ile, ile ni biashara. Ukiachilia mambo ya Taifa Stars sijui nini, ile ni biashara.
Sasa subiri. Hapo sisi tumetoka kuzungumzia kwamba sasa hivi jezi ndio unaweza ukavaa kwenye situation ya kawaida. Kwa sio
Unaweza ukavaa situation
Sawa,
lazima tutegemee kwamba watavaa
ya kawaida.
sio yote, sio jezi
pale kwenda uwanjani.
Sio jezi yoyote.
yoyote, sio jezi yoyote.
Wapo watu wengine wanaonunua jezi ila waende uwanjani au mmewatafsiri?
Wote hao wametafsiriwa.
Wanunue jezi wanaenda uwanjani, wanunue jezi waliokuwa haendi uwanjani.
Yeah.
Mlingano wa mauzo na masoko kwa mujibu wa hizo klabu na national team Ni mdogo. Hivi juzi sisi tulikuwa tunazungumza hapa, nani Taifa Stars wanacheza na Algeria.
Ndio.
Sisi tulikuwa tunajua sisi tu. Unatoka nje una
Subiri
Sometimes hata inaweza ikawa bure na hakuna anaoenda
nikupe hadithi moja.
na hakuna
Subiri
uwanjani.
anaenda.
nimwambie Simba kitu kimoja. Unajua jezi kwenye process za jezi, tofauti ya jezi kwenye club na taifa, maana kwenye club inakuwa ina ofa kubwa. Klabu inachezwa mara kwa mara.
Yeah.
Inaweza ikapita maybe miezi 6 au 7
Mitatu, yeah, okay. Yeah.
Hajacheza national team, hajacheza, ya kweli.
timu ya taifa haijacheza. Umefahamu?
Yeah, of course. Au ikicheza zile hata zile kalenda za FIFA unakuta ni mechi za kawaida ambazo hazina miemko mkubwa sana.
Imepita au tofauti na wenzetu barani Ulaya mara nyingi tunaona wanacheza, lakini huku kwetu bado tupo chini. Kwa hiyo ile ni biashara, na yule mfanya biashara naye anaangalia target yake, au target yangu, audience wangu, au watu ambao na client wangu,
Yeah.
Yeah.
yani nawapelekea wanapatikana wapi na kwa muda gani. Kwa hiyo hawezi
Lakini yeye mimi nafikiri kama atakuwa mbunifu Sunderland na kutengeneza kitu ambacho kiko bora na timu ya taifa ikiwa iko bora, inawezekana akaingia kwenye rekodi ya hata mauzo. Unajua saa nyingine licha ya timu kufanya vibaya, muonekano pia wa namna ambavyo jezi
kama
Jezi
inaonekana
yeah.
inavyoonekana, yeah, okay.
inakuwa ina mata. Nafikiri hapo tuko vizuri na tukamilishe hivyo, lakini hivi sasa nafikiri tuelekee Tanzania, tuelekee kimataifa. Tuna taarifa nyingi sana mbali na hiyo, tuna taarifa ya AFCON, michuano ile ya Afrika ambayo kwenye wiki hii imechukua nafasi kubwa sana.
Yeah.
Leo ilikuwa najaribu kuangalia hapa, ilikuwa kuna mchezo wa Burundi na Kameruni ambao ndo leo kutakuwa na mchezo mmoja tu saa 4 usiku. Lakini ukijaribu kuangalia huko nyuma, zipo baadhi ya timu tulizitaja hapa kwenye kipindi ambacho kimepita, timu ambazo zimefuzu katika magrupu tofauti tofauti kama kina Namibia, Kameruni, na ndo grupu hilo group C wapo Namibia, Kameruni, Burundi na Kenya.
Ndio.
Leo wanacheza Kameruni na Burundi, wote wana alama 4. Unaona eh? Kwa hiyo atakayeshinda hapo anakaa juu kwa sababu Namibia kashacheza michezo 4 ana pointi 5. Kwa atakayeshinda hapa kati ya Kamerun na Burundi wote wana 4 4, atakuwa na 7. Kwa hiyo atakuwa anaongoza group.
Yeah.
Atabakisha mchezo mmoja kwa sababu anacheza mechi 6-6 nafikiri.
Au group lao lina timu tatu, huo ndio mchezo wa mwisho.
Group timu 4.
Nani
Kenya huyu alitoa Kenya.
alitolewa kutokana na sheria za FIFA.
Okay, yes. Na ndo najaribu kuangalia hapa hajacheza hata mchezo mmoja. Kwa hiyo grupu hili si la timu tatu. Wapo Namibia, Kamerun na Burundi. Kwa hiyo wamemaliza, ya.
Namibia amemaliza michezo yake na amefuzu.
Amefuzu, ana alama 5.
Anamsubiri mwenzake hapo.
Kwa hiyo bado mmoja anamtafuta. Yaani kama Burundi watashinda Kameruni kule wanaenda wao, na kama nani Kameruni watashinda kwa sababu Kameruni wako kwao. Wanaenda. Kwa yani ni mechi ambayo we mwenyewe tu humwombee mtu njaa.
Na Afrika
We mwenyewe tu
unamaliza hoja.
Ushindwe kumaliza msalaba wako.
ja. Hii mechi ya aina gani tutarajie pengine?
Kwangu mimi naona ni mechi ambayo ina ugumu kidogo kwa sababu mnaanza kupay attention kabla mjaingia uwanjani kwamba unasema hii ndio finali yetu kwenye hatua makundi, ndio finali.
Yeah. Yeah.
Yeah, kabla huko hatujafika au hatujaenda mbali, ndio finali yetu.
Ndio.
Lakini pia changamoto kwa soka la Afrika, always anayecheza home anakuwa na advantage ya ushindi.
Ana advantage, yeah, exactly.
Yeah. Kwa ina maana hapo Cameroon ukimwangalia na ana experience ya kutosha kwenye michuano hii ya AFCON, tofauti labda na jirani yetu hapa Burundi.
Burundi.
Ya, kwa ina maana atatumia uzoefu wake wa kwenye mashindano makubwa kama hayo, pia na wachezaji pia wenye majina kidogo, wenye high profile, na pia na advantage ya home ground. Namuona kama Cameroon ana nafasi ya kutangulia hivi kwa asilimia 25 au 45.
Lakini ukijaribu kuangalia kwa mujibu wa takwimu zilivyo, kama Burundi watajikakamua kabisa, wanao uwezo wa kuenda hii pengine haituogopeshi hii.
Tushangai, ndo kama nilivyotangulia kusema kule Uingereza wanasema balls never lie, maana kila kitu ni dakika 90. Yaani tusishangae hapa.
Burundi akashinda.
Bwana Burundi anakwenda kuhangaisha mahakama.
Kwani ulitegemea Taifa Stars atapata sare kule?
Yaani ngoja kwanza Simba, ngoja Simba. Mechi ya Taifa Stars hii mechi kubwa ngumu kweli unajua.
Ndio hivyo.
Au
Unajua mechi ya Taifa Stars ilikuwa nini? Kila yani nyepesi kwa sababu anacheza na mtu ambaye ashajua kashakula nini. Yani anacheza mtu mwenye njaa na mtu ambaye anajua ashakula nini.
Ashakula na anajua atakula nini.
Na anajua baadaye atakula nini.
Pizarro. Sasa hivi wanasema kwenye hizi zile linki zile za FIFA. Yaani unavyocheza na timu ambayo iko chini zaidi, usipopata ushindi, maana either sare au kama umefungwa, Unaona uwezekano ukaporomoka kwenye zile renki. Sijui mimi ninachomaanisha. Kwa maana Algeria of course alikuwa na uhitaji wa ile game ashinde pia, na yeye inamsaidia anapanda renki kwenye FIFA.
Na ndio maana hajafungwa sasa.
Hata anapo
Unajua angefungwa, tulishawahi kuzungumza Simba hapa.
Tungezungumza mengine, tushakuzungumza.
yeah.
Tulishawahi kuzungumza kwamba angefungwa Algeria kuna renki zingeporomoka, kwa sababu kuporomoka kwa renki inategemea na kufunga nani.
Ndio.
Mfano kama Tanzania wangefunga Algeria zingeporomoka sana, tofauti na mfano Cameroon na Nigeria akimfunga Algeria, kutokana na zile renki zilivyo.
Vya kutosha.
Wewe mtu anatoka mfano wa mia ngapi huko anakuja kufunga wewe ule uko ngapi, tofauti na ule anotoka pengine wa 30 kwa 31.
Ah, kweli.
Bana, Cameroon ameshiriki AFCON mara 20. Amechukua ubingwa mara 5.
Cameroon.
Anacheza na mtu ambaye ameshiriki AFCON mara 1.
Bwana kina Cameroon asi kina Samuel kipindi hicho anacheza kina Samuel.
Samuel Eto'o, Rigobert Song, Mboma.
Ah, okay.
Unaona kina Song yule wa Arsenal, Alexander Tare.
Alex. Okay.
Sasa mtu ambaye kwanza wewe mwenyewe unajifunga mwenyewe unasema unakubali katika experience.
Yeah.
Kwa hiyo Cameroon ana experience ya kucheza mechi hizi za kugombania kufuzu AFCON na ana experience ya kucheza na AFCON mwenyewe. Mbali kushiriki mara 20 amechukua ubingwa mara 5. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani na mtu ambaye ameshiriki AFCON mara moja, timu ya taifa ya Burundi 2019. Kwangu mimi nakwenda najua mpira una matokeo yake.
Yeah.
Sometimes haswa mchezo kama huu, mchezo mmoja tu mtu unajua mnakwenda mnajitolea, lakini zile status au profile za wachezaji ambao wako nazo timu ya taifa ya Cameroon, kwangu mimi na hii experience yao ya kushiriki mara nyingi nakwenda kuwapa nafasi Cameroon katika mchezo huu.
Ndiyo.
Naona kabisa Burundi wanakwenda kuihangaisha mahakama, japo kwa ni ndugu zetu kutoka Afrika Mashariki, wanacheza na watu kutoka Afrika ya Kati.
Du. Kati.
Lakini kina Vincent Aboubakar, uwepo kina Vincent Aboubakar,
Abubakar
Mtu wa kuchungwa huyo.
kina Bryan Mbeumo,
Ndio hiyo Kameruni eh? Vincent Aboubakar yule.
Vincent Aboubakar, Bryan Mbeumo wa Brentford, watu kina Onana goalkeeper wa Manchester United, kina Castelletto katika safu ile yao ya ulinzi, kijana huyo anachezea katika ligi ya Ufaransa pale.
Du.
Kwa hiyo mimi nakwenda kuwapa nafasi moja kwa moja uwepo wa Mwalimu Song katika kikosi chao. Naamini kabisa ile exposure ya wachezaji wao, lakini exposure ya timu nzima kuhakikisha wanafanya vizuri katika mashindano yale. Mimi nakwenda kuwapa nafasi Cameroon katika mchezo huu.
Bana, kila laheri kwa Burundi, lakini pia kila laheri kwa Kameruni.
Burundi. Tuwape kila laheri Burundi kwa sababu ndio Afrika Mashariki wenzetu.
Tunajipa moyo.
Alafu Cameroon lolote liwakute.
Haliwakuti. Bora tuondoke na misimamo kabisa hapa.
Na katika mchezo huu Cameroon akitoa sare tu pia amefuzu.
Atakuwa na alama 5.
Lakini kwa
Kiufupi
Kwenye goal difference,
goal
yoyote akitoa
okay.
difference sio yote.
okay. Kuna goal difference ile inampa nafasi.
Cameroon akitoa sare anakwenda
Bana, ni hivyo bwana. Kamerun atavaana na Burundi saa 4 za usiku. Kwa tutasubiri tuone nani ambaye anaingia kwenye ile orodha ya kuweza kucheza zile fainali za AFCON ambayo itafanyika kule Ivory Coast mwanzoni mwa mwaka wa Januari mwaka ambao unafuata. Lakini taarifa kubwa ambayo imechukua nafasi bwana jana mpaka leo hivi ni kuhusiana na Paul Labile Pogba kutokea kule Juventus akihusishwa moja kwa moja ama zile shutuma kwamba alitumia madawa ya kuongeza nguvu. Kama nakumbuka vizuri, Zanzibar Heroes ile ilishawahi kuwafika hiyo shutuma ya kuongeza nguvu ama zile dawa za kusisimua misuli, za kusisimua misuli na kuongeza nguvu katika mchezo waliocheza na Udinese wale kule katika ligi
nguvu. Tukasema tunakunywa urojo.
Serie A
ya Serie A. Sasa jambo limefika mbali zaidi, kama mnamuona huyo Paul Labile Pogba akiwa Juventus hapo, ni mwamba kweli kweli huyo. Moja kati ya ana historia kubwa sana. Wakati alilelewa Manchester United akaondoka kwa mkopo bila shaka na lakini kwa dau dogo hivi. Aliporudi sasa Manchester United alirudi kwa dili la kuvunja rekodi.
Kishindo.
Yaani ukiangalia miongoni mwa wachezaji ambao walivunja rekodi ni dili lake viungo ambaye alitoka kule akarudi Manchester United.
kwa viungo.
Kwa sasa huo mchezo, kuna mchezo ambao walicheza dhidi ya Udinese bila shaka mchezo huo ulikamilika kwa Juventus kuondoka na ushindi wa mabao 3-0. Lakini shutuma ndo kama hivyo, na zipo taratibu ambazo zinaendelea hivi sasa kuhusishwa na hizo shutuma za kuweza kutumia dawa za kusisimua misuli, na endapo kama atabainika, basi mashirikisho na vyama ambavyo vinahusika vitaenda kuchukua hatua dhidi ya mchezaji huyo.
Nyinyi mnasemaje?
Bana, mi kwa mtazamo wangu kwanza namuona Pogba yupo kwenye wakati mgumu sana. Yaani sijui tuseme ana nuksi aliyotoka nalo Manchester. Sasa tangu amerudi hapo hadi sasa hivi amecheza michezo nafikiri ni 7 izidi 10. Ameingia ile mwaka jana mazoezini nafikiri, sijui mazoezini sijui friend match ile akaumia.
Ndio.
Amerudi pia hata World Cup alikosa michezo 12.
Michezo 12, michezo 12, yeah.
Yeah. Hata kwenye World Cup pia hakuweza kushiriki nafikiri.
Ndio.
Changamoto kama hivyo.
Lakini hata ile timu yake mara hii hakushiriki. Si Italy.
Huyu ni Mfaransa. Huyu ni Mfaransa, yeah.
Ufaransa, yes.
Na Ufaransa ilienda hadi hatua ilifika finals ndio.
Sawa sawa, ni kweli. Ni kweli, Ufaransa.
Alikuwa ana link na kina Kylian Mbappe.
Kina Paul na kina nani wale? Kylian Mbappe, ya.
Lakini hakuweza kwenda nayo, yupo kwenye wakati mgumu. Tumerudi kwenye UEFA Europa League pia.
Ndio.
Nafikiri alicheza mechi moja sijui mbili zile baada ya kutoka majeruhi, mechi ya sijui ya Freiburg ile pia akaumia.
Ndio.
Yani amekuwa na wakati mgumu sana, yani ameshindwa kuendeleza kile kitu ambacho alikuwa nacho, ambacho alikionyesha kwenye miaka 2015 zile 16. Yani vitu ambavyo vilimfanya hata Manchester aweze kumrudisha aseme yes, kijana wetu tunakuhitaji urudi tena. Ameshindwa kuvionyesha tena kwa tangu ametoka Manchester. Ameondoka mwaka jana, wakati ametoka kule alikuwa ni mkali zaidi. Alikuwa na namba za kutosha ambazo ni rafiki zaidi. Ila sasa hivi kwanza naweza nikasema ni majeruhi ya kwanza ndio kitu ambacho kimempoteza. Kwa namna mpira unavyoenda, tunaona watu wengi wanakimbilia Saudi Arabia. Kipindi kile tulikuwa tunaona wengine wanakimbilia China. Sasa hivi kuna option wanakimbilia Marekani huko, sijui LA Galaxy huko, Inter Miami huko.
Marekani, kina Inter Miami huko, ya.
Unaweza ukasema labda brother angesogea kule one time ingekuwa kitu cha msingi zaidi kuliko hizi kashfa ambazo anakutana nazo. Lakini pia juzi juzi alizungumza kwamba alikuwa anatamani hadi astaafu soka kulingana na kashfa ambazo mikasa anayokutana nayo na brother wake yule Matias.
Anakutana nayo, ya.
Kwa ni mtu ambaye anakutana na changamoto nyingi sana za ndani na nje ya uwanja. Hadi kuonekana anashiriki kwenye mambo yetu ya nini zile kwa huku tunaita ushirikina. Alikuwa anahusishwa na kashfa kama hizo.
Kwamba anawaroga kina Kylian Mbappe na wachezaji wengine katika timu ya taifa ya Ufaransa.
Okay. Na sasa Jalili, pengine hili tukijaribu kuliangalia huenda lina pengine kwa imani zetu linaweza tukaamini kutokana na umri wa Pogba kuenda pengine nguvu tayari zimeisha, zinaongezwa kwa ajili ya kupata nafasi.
Ni kitu ambacho nafikiri unajua taarifa imetoka juu ya ile anti doping ya madawa ya Italy, wameconfirm kwamba ametumia.
Ndio.
Ambacho nasema labda alitumia kwa sababu ya majeraha. Unajua kuna interview moja alifanya na kituo kimoja cha Ghuba ya Uarabuni kule, akazungumza kwamba anachohitaji, hahitaji utajiri, hahitaji sijui kuwa na nini, anahitaji acheze, anahitaji acheze tu mpira ili furaha ya moyo wake.
Ndio. Ndio. Yeye.
Kwa hiyo nafikiri baada ya kuona majeraha yanamwandama mara kwa mara, ndio jambo ambalo huenda limemsukuma, kwa sababu ukiwa kidudu mpira, sisi sote tunajua watu tulivyokuwa wadogo, mtu unaweza ukawa unaumwa, lakini ukiona naumwa kidogo najiweza, lazima niingie nikasakate kabumbu pale.
Ndio.
Kwa hiyo huenda amefanya hivi kwa sababu ya mapenzi yake tu na mpira wa miguu, japokuwa kikanuni kanuni ndo hazitaki watu watumie madawa, kwa sababu unakwenda kuna kitu huwa kinaongezeka kwa upande wako ambacho kinakuwa tofauti kwa wachezaji wengine ambao wanacheza kwa kawaida.
Ndio.
Kwa I feel sorry kwake.
Simba.
Simba amezungumza hapo vitu vingi vinavyomkabili. Unajua katika maisha ya binadamu kuna muda unakutana na vitu yani mpaka useme ndo mimi tu na watu wakaenea karibu, huenda hata akakumbwa na msongo wa mawazo.
Ule msongo ukasema ndo mimi tu.
Unajua wenzetu kule Ulaya kukumbwa na msongo wa mawazo ni kitu rahisi kweli.
Ndio kawaida.
Lazima mpate mwana saikolojia hapo akae naye kwa siku kadhaa.
Majuzi hapa Dele Alli alikumbwa na kitu hicho, baadaye ndo akaelezea. Unajua Dele Alli ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanasemewa kwamba watakuwa bora baadaye, lakini baadaye mambo akabadilika kwa upande wake, vitu vikawa tofauti.
Dele Alli, ya.
Mwisho akawa baada ya kununuliwa kwa paundi milioni 100 ndo thamani yake ilikuwa inawekwa kipindi kile cha 2018, akiwa katika kikosi cha Tottenham Hotspur, lakini sasa hivi kafika hadi klabu hazimtaki.
Ndio.
Yani klabu imsajili Everton pale mambo ya kabuma, akaenda kule Uturuki pia mambo yakawa vile vile. Kwa baadaye sasa ndo akaanza kuelezea ile mikasa ambayo ilimkumba mpaka Ile ubora wake katika mpira wa miguu ukashuka. Kwa hiyo kwa Paulo Pogba nafikiri watu wakae naye, kwa sababu kwa hichi kitu alichokifanya anaweza akafungiwa miaka 2 hadi 4 kuto kujihusisha na kabumbu.
Ila hivi ni kwa nini wachezaji au baadhi ya watu wa sports wengi wanakutana na mikasa kama hii ya madawa? Sasa unakumbuka hata Wayne Rooney pia aliwahi kukutana nayo hiyo kipindi kile anamaliza soka lake. Huyu sio mgeni, huyu pia Pogba. Lakini pia mwezi uliopita ulikuwa kwenye mambo ya boxing. Alikuwa Dillian Whyte alikuwa anapigana na Anthony Joshua. Pambano likagairishwa, ile Dillian Whyte alikutana na mkasa kama huo hapo. Sasa sijajua kwa nini yani wana sport wanakutana na changamoto.
Inavyoaminika pengine watu wa sports wanakuwa ni watu wa system kidogo.
Steam.
Steam. Si unaona huru watu wa msumari uko wapi?
Au sio?
Pengine Zanzibar, Tanzania, lakini uko kwa wenzetu pengine inaonekana kwamba mbali na mpira, lakini sehemu mojawapo ya wao kurefresh mind ama akili yao kukaa sawa ni kutumia baadhi ya hivyo vitu. Lakini
Nafikiri pia kuhitaji kuwa bora zaidi. Unajua kwa sababu ile sina kuongezea nguvu zaidi maradufu.
ndio. Nafikiri hapo tuondoke, tusubirie kitu ambacho tutachukua nafasi. Basi katika vipindi vya mbele tutawajuza watazamaji kipi gani ambacho kimechukua nafasi. Lakini taarifa nyingine ambayo leo tumewaandalia watazamaji na ambayo imechukua nafasi kubwa ni kuhusiana na ule Rubiales, aliyekuwa rais wa shirikisho la mpira wa miguu Hispania kule, baada ya kukumbwa na zile kashfa za kujihusisha na ya vitendo vya unyanyasaji dhidi ya timu ile ya wanawake. Na jana hapa Jalilo walienda nayo hiyo taarifa kwamba tayari amejiuzulu nafasi yake. Amejiuzulu nafasi yake. Bwana Kipara huyo mnamuona huyo. Tayari amejiuzulu nafasi yake. Lakini baada ya kujiuzulu jana, leo hii mahakama kuu ya pale Hispania imefungua kesi ya uchunguzi inayomhusu yeye bwana aliyekuwa rais, kama atabainika na hivyo, kwa sababu yeye alishindikizwa tu ajiuzulu kutokana na hivyo vitendo.
Vitendo.
Serikali ilikuwa bado haijaingilia kati hilo jambo. Kwa hiyo serikali wamesimamisha sheria na kesi kwamba wanachunguza, wamefungua kesi ya kuchunguzwa, na bila shaka amepata taarifa pia wakati tupo hapa hapa, alihudhuria pia mahakamani. Leo ni moja kati ya siku ambayo aliitwa baada ya kujiuzulu tu akaitwa kusikilizwa hiyo jambo.
Mtu. Sababu Musa alikuwa na cheo chake, unajua ukiwa na cheo serikali hutakiwi uingilie mpira.
Sawa sawa kabisa. Na ndio maana alipomaliza tu. Kwa hiyo hivi sasa uchunguzi unaendelea na yule bwana yupo karibu na mahakama. Ikibainika hizo kashfa na shutuma zimebainika ziko vizuri na watu wako vizuri, jambo rais yule aliyekuwa rais anaenda mahakama, anaenda jela.
Sidhani kama atabainika. Sidhani kama atabainika.
Kwa nini?
Kutokana na mifano ambayo ipo kwa wenzake.
Lakini wanaomshindikiza zaidi.
Angalia mfano wa Benjamin Mendy. Hivyo hivyo yeye alitoa tuhuma za ubakaji kabisa.
Lakini wao unajua tatizo kubwa ni ile wanawake, ile timu ya wanawake ndio yenye mashtaka makubwa zaidi. Yaani wao ndio wanaolalamika sasa kama wananyanyaswa kingono. Yaani wale wanawake kwa sababu zipo
Na hata Benjamin Mendy ilikuwa ni hivyo hivyo. Wanawake 9 walifika wanalalamika. Imekuja huyu Mason Greenwood, imeenda kesi pia kakutikana hana hatia.
ndio.
Ile hii unajua imeenda mbali sana. Hii imeenda mbali sana.
Hii imeenda mbali.
Yaani kikosi kizima kile ambacho kimefanikiwa kuchukua ile kutoa ile World Cup.
Na ndio maana nilikuwa najaribu kuangalia.
Chote yani kama kimeungana. Yaani kimeungana kuhusu jambo hili moja.
Na sasa hivi hata serikali ya nchini kwao ndo kama hivyo nilivyokuambia. Jana tu amejiuzulu. Leo kesi imefunguliwa inasikilizwa.
Sema kwangu mimi namuona yupo kwenye wakati mgumu sana.
Kwa hiyo kesho mara tunakuja na taarifa nyingine hapa. Kesho huenda tukaja na taarifa nyingine kuhusiana na bwana aliyekuwa rais.
Ila ikionekana amefungiwa, unajua tutakuwa tumepoteza mtu muhimu sana. Kwa sababu huyu jamaa alikuwa vice president wa UEFA, shirikisho la soka barani Ulaya.
Okay, ndio.
Lakini pia kwenye takwimu zake aliwahi kuwa pia rais wa chama cha wanasoka wa Hispania.
Ndio.
Na kama unavyojua ukiachana na FIFA, basi UEFA pale nayo ina mchango mkubwa sana kwenye soka yeah.
Mkubwa ya chini ya Ceferin.
Sasa ikionekana ametoka mtu muhimu kama huyo hapo vice president, unajua ni mtu muhimu kwenye soka letu.
Ya kwa wenzetu.
Tena sio kwa wenzetu, tuna imani hata huku.
Kwenye soka mimi nafikiri kwa wenzetu tu.
Kwenye soka ni muhimu ya. Kwa wenzetu tu.
Kwa wenzetu kivipi yani?
Eti vice president ana mchango kwa upande wetu, vice president wa UEFA.
Mchango upo.
Kwangu mimi kwa Ulaya
Kwa
UEFA si ndio duniani.
ana nafasi, lakini kwa hapa hamna kitu.
Kwa hapa pia ana nini ati?
Hamna kitu.
Ana mchango. Kwa hiyo tunafanyaje sasa kuhusu
Hamna kitu. Nyongeza kwenye fungu.
Nyongeza kwenye fungu.
Tunafanyaje kuhusu huyu bwana Rubiales?
Hii imeenda, ameshajiuzulu. Sidhani kama kutakuwa kuna jambo. Mimi nafikiri sio kasi mpango mkakati pia watu
Mimi naona pengine mpango mkakati wa kumwandalia kwamba kesi inasimamishwa, ndio maana nikakwambia kesho huenda tukaja na nini nyingine. Leo ameanza kuwasili mahakamani, unaweza kuona ukubwa wa hilo jambo. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea, na kwa mujibu wa takwimu zilivyo, kesi kama hizo za unyanyasaji unaweza ukala faini, unaweza ukala hata jela.
Tunaona nani Arakeli
Wenzetu wanachukua ni issue kubwa sana. Sio tuna normalize, lakini wenzetu wanachukulia ni jambo kubwa
kwa sababu issue ni wale mashahidi wale wanawake tu kutoa ushahidi. Na kama umeangalia vizuri, kuna video ilikuwa zinapita pale, wachezaji wa timu wale ya wanawake wanajirekodi kabisa hivi Instagram, wanaelezea namna vitendo vya unyanyasaji ambavyo walikuwa wanakutana navyo kabla ya pale, kumbe kabla ya ile tukio. Lakini huko nyuma pia kulikuwa na vitendo.
Na yule mwanadada mwenyewe.
Sasa kwa nini hawajasema kama huko nyuma vilikuwepo?
Ndo natafuta goma ati kwanza nini? Ngoma ipasuke na alafu ngoma ipasuke alafu nasema ndio ilikuwa ina tatizo kama hivyo. Bana, nafikiri tumekamilisha, tuna kipindi baadaye. Leo tumekamilisha kwenye taarifa mbalimbali. Mtazamaji, tumekamilisha masaa mawili ya kapu la michezo. Tulikuwa tunazungumzia taarifa mbalimbali hapo awali. Ulipata kuona taarifa ya bonanza la ZBC, wapo vijana ambao wametufungisha hapa lakini pia ukaona taarifa kuelekea mchezo wa kwanza wa michuano ya PBZ Premier League kati ya Ngome dhidi ya Zimamoto ambapo ni kesho. Lakini tulikuwa na taarifa ya udhamini wa Sunderland dhidi ya timu za taifa za Tanzania kuweza kuzivisha. Tukamalizia na taarifa ya Paul Labile Pogba na pia ya aliyekuwa rais wa Hispania kule baada ya kupata ile shinikizo la shutuma kubwa. Lolote ambalo linatarajia hivi sasa, lolote litamkuta, na kesho tutakuja na taarifa pengine mbalimbali au hii itakuwa na mwendelezo. Mimi ni Ali Rashid Pizarro, mwenzangu alikuwa ni Jalil Muhammad, Abdul Jalil Muhammad alikuwa tupo hapa na Mudhakir Simba akitupa madini yale. Tumeongozwa na director Sada Janabi, na tuwashukuru wote ambao wamefanikisha matangazo haya, kina Isaka Manti, kina Farafa, wote tunawashukuru. Tukutakieni jioni njema na utazamaji mwema vipindi ambavyo vinafuata.